Kwa watu wote ambao mlifuatilia video ambayo niliposti, nashukuru sana kwa comments ambazo nimezipokea, na kuna watu wengi walinitumia ujumbe. Baadhi ya watu ambao walikuwa na namba yangu ya simu binafsi wameweza kuwasiliana na mimi na kuweza kunijulia hali yangu inaendeleaje. Ni kwamba namshukuru Mungu naendelea vizuri so far. Changamoto za hapa na pale zinaendelea kama kawaida. Najitahidi ikiwezekana kuanzia sasa hivi au kuanzia mwezi wa 8 to be exactly, kuanza kurudi katika mazingira ambayo ni ya kawaida, unaona, japo nitaanza kama part time tena, then with the time nitarudi kufanya full time. Bado kwa asilimia kubwa sasa hivi naweza nikasinzia, japo sio kwamba kutumia vidonge, nilikuwa natumia vidonge vingi hadi vitano, sasa hivi naweza kutumia viwili, siku zingine situmii, kuweza kupata masaa 6 mpaka 8 ya kusinzia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni kwamba very soon nitakuwa fully back na kuweza kuwa na post video mara kwa mara na kuweza kufanya baadhi ya comments, kurespond kwa majibu ya watu. Kwa hiyo nimekuwa naandika, kwa hiyo nina daftari maalum ambalo nimeandika humu ndani, naweka plan, returning plan, vitu vyote nataka nivifanye nitakavyorudi, kwa hiyo vinakuwa vinaandikwa humu ndani kwamba this is my new plan, what to do when I come back and all those kind of things. Kwa hiyo tumekuwa tuna jaribu kuangalia step by step kuona mambo atakavyoenda. Kwa hiyo nashukuru sana for understanding. Tutakuwa tuko pamoja zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni live ya kuweza kuambia nipo vizuri na nashukuru watu wote. Kuna mtu ametoa message kwamba msikilize Dr. Amen, utanishukuru baadaye. Jitahidi kufuatilia kitu kama cha namna hiyo hapo. Yeah. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya mambo mengi zaidi, lakini miongoni mwa mabadiliko tutakuwa tunayafanya ni kwamba mojawapo ambalo baada ya kuwa nimeongea na kuongea baadhi na wataalam, nimeongea mpaka na madokta na mimi mwenyewe kuangalia what things went wrong. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nimeshauriwa kwamba mojawapo lazima niendelee kuwa nafanya kufanya video mara kwa mara, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kwa sababu unapofanya video mara kwa mara hiyo ni proven fact kwamba inakusaidia kuwa happy. Kwa hiyo tutarudi kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo video zitaendelea kufanyika mara kwa mara. Kwa hiyo tutakuwa kila siku tunafanya content. Sio sasa hivi, kuanzia mwezi wa 8 hopefully itakuwa zina namna ile pale. Kuna mtu anauliza kwamba hivi hizo background Bongo zinapatikana kweli? Kwa wale watu ambao mfahamu, background hii hapa ni fake. Hiyo ni fake background. Kama unavyoona nikija kuigusa hivyo ni fake background hiyo hapo. Unaona? Kwa wale ambao wanaangalia kupitia TikTok, I mean hiyo hapo, hiyo kwingine unaona background nyingine fake ile pale. Kwa hiyo nikiweka video hapa mtu hawezi kujua upande wa huku, upande wa kule kuna fake background nyingine. Kwa hiyo ni background ambazo tunazitumia kwa niaba ya kurekodia. Kwa Tanzania hakuna, sijazifahamu kama kuna watu wanaziuza, ila ni kwamba naamini kwamba kuna watu wananunua kupitia, I mean, huwa mimi nazinunua kupitia Amazon, lakini kuna watu wengine wananunua kupitia Alibaba. Kuna watu Tanzania najua wanazo is for personal use, not as a business, lakini walizinunua kupitia Alibaba. Unaona? Kwa hiyo background za namna hizi ziko za aina nyingi. Sasa wewe unabidi uangalie unapenda kutumia matumizi gani. Kuna mtu anaweza akatumia ya beach, anaweza akatumia kama birthday, anaweza akatumia namna yote pale. Ila mimi nature video zangu napenda kutumia ambazo zinakuwa kama vile dirisha, zinakuwa kama vile library fulani, inakuwa kwa hiyo unategemea na nature ya video zako zinakuwaje. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akachukua kama ni jiko, mtu mwingine akachukua kama ni background tu ya kama ni ya nani, nini ile, kama ni ile walking closet ya kuweka nguo. Kwa unaweza kutumia different type of backgrounds, unaweza kuzitumia katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo sijajua jinsi ya kuzipata, lakini naamini kwamba kama kitokea mtu akaanza kuziuza hizi hapa, itaweza kusaidia kitu namna ile pale. Visit Zanzibar Vacation kwenye Instagram anasema kwamba nimeingia na pia nimepata faida ya hiyo background, nahitaji kutengeneza content online. Asante sana kaka. Visit Zanzibar Vacation. Ya, kuna video ambayo nimeshazungumza na nimeonyesha jinsi ya kuzinunua hizi hapa, whatever ukizipata ni nzuri sana, zinasaidia kufanya video bila kuedit vitu vyote vile pale. Kuna video ambayo nimeiposti, niliposti kwenye Instagram, kwenye nani, nimeonyesha content video, vitu ninavyotumia kama kwenye content creation. Kwa hicho ni kimojawapo ambacho mimi nakitumia kinasaidia sana kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Kuondoa nini? Kuondoa usumbufu kwanza kuedit model gani, kwa video inakuwa iko clear, nimemaliza kitu kama cha namna hiyo hapo. Mtu mwingine akasema kwa nauliza swali kuhusiana na Green Card Lottery kwa Dar. Kama uko Dar es Salaam, ofisi ya Dar es Salaam tayari ukienda hata sasa hivi watakupiga picha, watakujazia information zako. Kujaza kwenye Green Card Lottery yenyewe mle ndani ni mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa 10 ndio unafanya ile actual application. Japo tarehe za Green Card Lottery hazijatangazwa, lakini tulisha predict kwamba tarehe gani itakuwa ni siku ya Green Card Lottery application. Kila mwaka tumekuwa tuna bahati ya kuweza kupredict tarehe na tunakuwa mara kwa mara kwa wakati sahihi. Green Card Lottery inayokuja inaitwa DV 2026, kwamba ni DV 2026. Sasa maana ya kusema DV 2026, application dates zake japo zitatangazwa, tuna predict itakuwa ni kuanzia Jumatano Oktoba 2 mpaka Jumanne Novemba 5 mwaka 2024 ndio muda wa application. Huwa ni siku 35 za kufanya application. Hiyo Novemba 5 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa rais pamoja na Congress Marekani. Kwa hiyo siku hiyo ndio tutaweza kufanya application, ila haina maana kwamba kama watoto wako wako likizo, nenda kapige picha mapema ukiwa nao. Kama wako mkoa ulioko ule pale, hakikisha kwamba unakuwa na picha zao ili muda ukifika application unaenda kufanya application. Inaitwa DV 2026 kwa sababu tu kwamba una apply mwaka 2024 mwezi wa 10, matokeo yanatoka 2025, yanatoka 2025, unaanza kuja Marekani, interviews zinafanyika kuanzia end of 2025 mpaka end of 2026. Kwa hiyo ndio maana inaitwa DV 2026. Kwa kuweni tayari na hiyo Green Card Lottery application. Kitu kingine cha msingi ni kuzingatia, kumbuka hiyo ni bahati nasibu. Kuna mtu anauliza swali, does US have unskilled job opportunities? Yes. Na kwenye Twitter account yangu na hata Instagram nadhani niliposti kuonesha idadi ya how many people waliweza how many visas under unskilled labor waliweza kupewa. Sikumbuki, ngoja niangalie nifungue kwenye Twitter yangu haraka. Lakini ni kitu kama cha namna hiyo. Kulikuwa kuna tarehe nani, namba ya visa ambazo zilitolewa, sikumbuki ilikuwa ni ngapi exactly on top of my head. Ngoja niangalie kama nakumbuka nilivyopost. Nakumbuka nilipost kwenye nani, kwenye Twitter nilipost kama sijakosea, walisema ilikuwa ni visa, nadhani ilikuwa zaidi ya visa 400,000 zilikuwa ni za nani. Oh, sikumbuki niliposti wapi. Yeah, kuna official data walizi nani, hii hapa nilipost kwenye nani, yes, ngoja nikuoneshe niliposti kwenye nini, niliposti kwenye mnaita nini, Instagram, kwamba namba ya visas zilizotolewa. Unaona Marekani anasema kwamba we issued a record breaking visa ambazo zilikuwa ni 442,000 visas for temporary and seasonal workers this past year. Kwa mwaka jana hizo ndio number of visas za hizo visa ambazo nasema kwamba ni visa ambazo nasema kwamba ni seasonal jobs, temporary work visa zilitolewa za namna ile pale. Yes, kuna changamoto ya kuzipata, lakini haimaanishi kwamba hazipo, zipo kama kawaida, lakini unaweza ukaapply na unaweza ukapata katika mazingira hayo hapo. Yes, the temporary work visa are available, but the challenge is to get them. Inabidi uapply kazi ambayo imesema we are offering nini hiyo specific visa type. Okay. Kuna swali linasema kwamba nina wasiwasi kwamba Trump akiingia asije akabani tena.
Trump hajawahi kubani green card lottery per se, no. Kuna nchi ambazo zilifungiwa na Tanzania kwa ni mojawapo, baadhi ya makosa waliyoyafanya. Kuna mkataba wa nchi na nchi. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba Trump kaisha tangaza kwamba akiingia madarakani, mtu atakayekuja, mtu yote yule pale ambaye atakayepata student visa akisoma Marekani, mtu akisoma Marekani, akigraduate Marekani, iwe ni associate degree, bachelor's degree au masters, associate, bachelor's, masters au doctorate, huyo mtu automatic atapewa green card. Hiyo ndio new plan ya Donald Trump, ambapo kuna video maalum ambayo naiandaa itakayozungumzia immigration ya second term ya Donald Trump. Moja hicho kitu ni hicho hapo ambacho tutakizungumzia kutoka na maalum, tutazungumzia second term ya Donald Trump na immigration, lakini kitu kimojawapo ni kwamba mtu atakayekuja atapewa visa, akija kusoma atapewa green card moja kwa moja katika mazingira hayo hapo. Kuna mtu anauliza swali, Berry 186, kaka EBM, naomba kujua minimum amount ya community colleges nijiandae kama ni bei gani mpaka nafika huko. Sasa community colleges kama tumekuwa tunazungumza kwamba ni colleges ambazo ni elimu inayotolewa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili wa chuo kikuu. Community colleges sio diploma, ni chuo kikuu cha Marekani kusoma mwaka wa kwanza na mwaka wa pili ambao unasema ni freshman and sophomore programs. Alafu ukimaliza pale, kama utataka kuendelea, utaenda mwaka wa tatu na mwaka wa nne, utaenda kwenye chuo kingine chenye miaka 4 yote, ambacho mwaka wa tatu na mwaka wa nne ni junior and senior, unaenda kumaliza. Ukiamua kuishia miaka 2 ya community college unapewa associate degree. Ila hata kama ukienda kwenye chuo chenye miaka 4 ukaishia miaka 2, still utakuwa na associate degree. Sasa community colleges zinakuwa zina gharama nafuu tofauti na 4 years college programs. Unaona? Sa gharama yake inategemeana jimbo na jimbo, cost of living na gharama ya chuo chenyewe. Ila tu average kuwa katika safe side, vyuo vingi vinacheza kwenye gharama ya dola 15,000 mpaka 20,000 humu ndani kwa mwaka. Hapo nachukua ni gharama zote, chakula, malazi, tuition, fees, kila kitu inakuwa kitu cha namna pale. Kuna baadhi ya vyuo unaweza kupata vya dola 13,000, kuna vya 14,000, kumi na ngapi, lakini tulikuwa katika safe side anzia 15,000, 18,000 humu katikati na kuendelea, vinakuwepo katika mazingira hayo hapo. Sasa swali najua la msingi nataka kuuliza lingine ni hili hapa. Je, mimi nikikomaa, je, hiyo hela inakuwaje? Marekani ni kwamba hutolipa ada in advance mpaka upate visa, umeingia Marekani ndio unalipa hiyo gharama ya ada ambayo unalipa ni nusu, unalipa kwa semester. Kitu cha pili ni kwamba sio kwamba inatakiwa ukisema kwamba kama ni ada dola 20,000 chakula malazi, kwamba inabidi ulipe 20,000 yote, au kama ni 15,000 inabidi ulipe 15,000 yote. No, ni kwamba ukifika huku Marekani utalipa nusu ambayo ni 50% ya ile gharama kwanza, ambayo ni semester ya kwanza. Sasa kumbuka, Marekani unaruhusiwa kufanya kazi. Wakati unaruhusiwa kufanya kazi, unafanya kazi 20 hours per week, na most of the jobs zinakuwa za dola 12, 13, 14, 15 on campus wakati shule iko operation. Shule ikifungwa unaenda kufanya kazi full time, hata kama ni off campus, bila masharti yote ile pale. Sasa katika mazingira hayo hapo ni kwamba mwanafunzi ana uwezo wa kupambana akapata hela ya semester inayofuata kama kwa amejipanga vizuri. Na hata kama ndio maana naambia wazazi, ukimleta mtoto wako huku, yes, unaweza hata kumsaidia, basi itakuwa ni mwaka wa kwanza, semester moja au semester mbili. Baada ya pale hutotuma tena hela huku, ataweza kuwa mtu stable na kuweza kufanya kazi na kuweza kujilipia mwenyewe na kuweza kuendelea. Lakini lazima una bank statement kuonesha kwamba unaweza kujilipia kwa muda wa mwaka mzima, lakini ukishafika huku utalipia gharama ya semester moja kwanza, alafu mambo mengine yataendelea from there. Na Zanzibar utakuja mara hii bado sijajua. Hivi ukiwa Marekani na umeshinda medical unafanyia huko huko Marekani? Ndio. Ukiwa ndani ya Marekani unafanyia kitu kama cha namna hiyo hapo.
Unachotakiwa kwenda kufanya, unaenda kwenye website ya immigration USCIS, alafu unaandika nani, find physician. Ukiambiwa find physician, hiyo link ndani ya immigration, unaweka zip code yako, itakupa list ya madokta wote ambao wamekuwa approved kufanya medical ya mtu anayepewa green card akiwa ndani ya Marekani. Kwa hiyo utafanya kwa dokta yule pale, lakini ushauri wangu ni kwamba utapokwenda kwa yule dokta lazima umwambie kwamba ujue kwamba yule dokta anaweza akakufanyia nini, kukufanyia nini ile nini kwenye tuberculosis test, kama anaweza kukufanyia x-ray, kwa sababu kawaida Marekani ukienda kwa dokta pima tuberculosis, wanakuchoma sindano hapa, kuna dawa fulani wanaiweka hapa, baada ya masaa 24 unarudi tena pale, pakiwa pamevimba vimba, basi unakuwa na symptoms za kuwa na tuberculosis. Sasa watu kutoka Afrika tayari tuna vaccine ya tuberculosis, kwa hiyo itaprove kwamba unayo. Kwa hiyo kuondoa usumbufu huwa hatupimi hapa, unabidi wakupimie kwa nini? Kwa kufanya ile nini hiyo ambayo tunaita ni nini, x-ray. Kwa hiyo inabidi umuulize daktari, je, unayo x-ray? Kwa sababu usipofanya hivyo utafika pale daktari atakwambia uende kumeza vidonge, upimwe upone kwanza ndio uje kufanyiwa medical. Kwa hiyo inabidi wakufanyie, naenda kwa daktari ambaye anafanya x-ray moja kwa moja ili iondoe huo usumbufu wa medical katika mazingira hayo hapo. Na gharama yake inakuwa ni average ni hiyo hiyo kadri ya 250, 300, 350, inakuwa ni around hapo. Kuna mtu anauliza swali, samani EBM kuhusu background sijaelewa, naomba summarize, nimechelewa, nimekuta ndio unamaliza kujibu. Ni kwamba hizi background ambazo nazitumia ni fake background. Kama mmeshaona nakuwa na background mbalimbali. Kwa hii hapa ni fake, ni wallpaper fulani maalum inakuwa imekuwa printed in 3D. Hiyo wallpaper unachokifanya, ngoja ni share screen alafu niwaoneshe kwenye Amazon. One second. One second, yeah. Kwa hiyo ukienda kwenye Amazon ukasearch, ngoja ni toe hiyo hapa afu ni search, una search, unaandika YouTube backdrop. Ukiandika YouTube backdrop, ukija zipo za aina nyingi sana. Natafuta ambazo nazozitumia, mfano kama mimi. Kwa mfano hii hapa nimeshaitumia, hii ninayo. Ngoja nikuonyeshe, nitaifungua pembeni afu utakuja kuiona. Hii hapa ni tofauti kidogo na ile nilionayo ya sasa hivi, lakini inataka kufanana. Nitakuonyesha tu baadhi ambazo nazitumia. Hii hapa nisha kuinunua lakini sijawahi kuitumia. Hiyo sijawahi kutumia. Hii hapa ninayo. Nitaonesheni. Alafu nitakuonyesha kwenye video zinavyoonekana. Twende taratibu uweze kuona. Sasa hii hapa unaona unavyoenda nani, unavyoenda kufanya video inaonekana hivyo. Ngoja nitafute ni show, ngoja tufanye kitu kimoja, niende kwenye YouTube yangu naonesheni baadhi ya videos zinavyoonekana, nikitumia background ya namna ile pale. Okay. Hii hapa ni nani? Ni video ya nani? Ni Alex Karia, ni jamaa yangu. Unaona anatumia background mojawapo hiyo hapo. Niliongea naye sasa hivi anatumia background hiyo hapo. Kwa hiyo ni fake background mojawapo ambapo ndio hii hapa. Ngoja ni tuende taratibu. Ndio anaitumia Alex Karia ni hii hapa. Hii hapa. Hii background amenunua, ameweza kuitumia this week. Unaona? Hiyo hapo ndio hii hapa. Kwa hiyo ukitumia background inasaidia kupunguza nani? Kupunguza usumbufu mdogo mdogo. Niondoe. Unaona? Ukitumia background ndio hiyo hapo unaitumia. Unaona inavyokuwa. Haya. Background nyingine naitumia, ngoja nionyesheni. Hii hapa, hii background hii hapa ndio hii hapa inayokuja. Ngoja nikuoneshe hii hapa, ngoja.
Hivi ngoja, nataka na nani, ngoja nitafute background nikuoneshe just in a minute kwamba how the videos zinavyoonekana uko kwenye fake background. Hii hapa ndio background ambayo ninaitumia sasa hivi. Hizo ni fake background, ngoja niwaonesheni tu kwenye baadhi. Nataka kuonyesheni za nyumba sijazitumia muda fulani. Hii hapa ni background ya Christmas. Kwa unaweza kutumia fake background kwa videos mbalimbali. Hii hapa ni fake background hiyo hapo. Unaona. Lakini kwa nataka nionyeshe kuna ambayo hii hapa ni fake, nilimfanyia interview hiyo hapo. Hii hapa ni fake. Tufungue mzione. Kwa ni kwamba inasaidia kutengeneza content. Mimi binafsi inanisaidia kutokuanza kuweza mambo ya ku edit videos, sijui kufanya mambo gani, inanisaidia mno. Ngoja nataka niende nyuma. Sasa hizi hapa ni fake background ambazo nimezitumia. Alafu hii ni video ambayo nataka nikuoneshe how I do my fake background whatever ninapojiandaa kufanya videos. Haya. Unaona fake background inavyoonekana sasa. Ndio hiyo hapo. Unaona hiyo ni background moja. Hii hapa ni fake background nyingine. Hapo siko ndani popote pale, niko tu hapa nyumbani nimeweka tu fake background. Hiyo hapo ni fake background nyingine. Hiyo hapo, hiyo ni fake background nyingine. Ndio hii hapa ambayo naizungumzia. Hii hapa. Hii hapa ndio hiyo hapo. Iko kwenye video. Sasa hii video inaonyesha behind the scene kwamba nilikuwa nimesafiri kwenda Tanzania.
Ambao kama unafahamu narekodia video Tanzania, lakini nakuja na hizi hapa ni fake background.
Nilikuwa nimeenda Tanzania nasafiri na nani?
Kwa nasafiri nazo kwa sababu huku ukuta ni wa ukuta kama ukuta sio ambao kama Marekani, kwa inabidi nitembee na hizo nani na gundi ambayo ni ya makaratasi.
Na kwa nimesafiri nimeweka nini? Na kwa nimeweka naenda na hizi tape measure kama ya namna hii hapa, ambazo hizi hapa unaweza kutumia kwenye rangi, ukuta wa rangi, lakini haziwezi kubandua rangi yoyote ile pale.
Hiyo gundi nikibandua haitoweza kuharibu rangi ya mtu yote yule pale. Kwa hiyo ndio cha kwanza. Kwa hiyo ukimaliza pale na hiyo producer mwenyewe, kwa hiyo naweza nisifanye chochote kile pale, tunaweza kudondosha moja kwa moja hapo ambao ni series kujiuliza.
Kwa hiyo naonyesha jinsi gani navyoweza kuandaa videos. Kwa mtu anakuwa pale hapa, mtu anarekodi kama nilikuwa nimesafiri. Huyo ni Aba mwenyewe mtaalamu ambaye ananisaidia kurekodi. Kwa ukiweza kurekodi ukiongea, naondoa hizo nani, ngoja tena nani.
Kwa behind the scene iwe na urefu wa 30 ndio inakusababisha channel yako ikue.
Kwa ukija kuongea unakuwa unaongea ndani mle ndani. Kwa ukitoka video inatoka katika hali ambayo video ikitokea inatokea kama hivi.
Wengine wanasema bwana, video ambayo vitu vyote ni
Hiyo video ndio hii hapa. Unaona? Hii hapa ni background nyingine nikiwa na Christopher, mtoto wa sister yangu ambaye tunaishi naye hapa, ni green card holder, alishinda lottery. Kwa hiyo kitu kama cha namna hiyo hapo ambacho nilikuwa nataka kuonyesha kwamba hizo ni fake background. Sasa ziko Amazon, lakini vile vile mtu unabidi uangalie unazinunua wapi. Kuna watu wana access na Alibaba, kama kuna wafanyabiashara wanataka China, this will be a good business kwanza kuzileta, sababu ziko background za kila namna, ziko za kila aina. Ukitaka beach background, ukitaka background sijui ya kitu gani, zote zipo. Unaona, kwenye content creation inasaidia sana kuwa na different types of background. Yeah. Ngoja nikuoneshe nyingine. Hii hapa ndo nataka kuja kuinunua hii hapa. Hii sijawahi kuinunua, ila nafikiria hii hapa itakuja kuwa nzuri. Hii hapa nimeshaitumia, hii sijawahi kuitumia. Hii niliitumia sikuipenda sana. Kwa hii hapa nataka je kuinunua, itaonekana video zake zitaonekana itakuwa ni nzuri. Unaona inavyokuwa. Kwa sababu hii hapa mimi napenda kwa sababu inaonyesha kama nyumba iko mbali. Kwa kama ukiwa umekaa hapo, sababu kuna ukuta unaenda kule nyingine, unaonekana yani inaonekana kama ni eneo kubwa, ila sio eneo kubwa. Unaweza kuwa unarekodi kwenye eneo kadogo, unaona kama inavyotokea hivyo. Mtu kujua kama uko kwenye fake background ni ngumu. Kwa hiyo inasaidia kuandaa videos ambazo zinakuwa zimekaa vizuri. Kwa hiyo unaitundika tu hivyo, then you continue from there. Kwa kuna inategemea unataka wewe kutengeneza content za namna gani, ni wewe tu. Ziko za aina nyingi nyingi mno.
Ukitaka tu kwamba ni wewe tunaamua namna gani unataka, kama kikochi, ukitaka sijui, yani ni wewe tu. Kwa ni wewe unaamua uchague ipi ambayo unaipenda zaidi, then from there, yeah. Kwa hiyo ni matumizi ya fake background. Kuna mtu anauliza swali kwamba kaka, ukiwa una subscriber 4,000 na views zaidi ya 200,000 lakini hulipi, shida ni nini? Views sio laki, hawaangalii views. Wanachokiangalia subscribers wawe 1,000 minimum, alafu watch hours kwa mwaka mzima, watch hours ni ngapi? Masaa yakiwa 4,000, ukiwa nje ya Marekani ni masaa 4,000, ukiwa ndani ya Marekani sasa hivi wametoa, wameweza kufanya test, ukiwa ndani ya Marekani ni masaa 2,000. Wamesema subscriber ukiwa ndani ya Marekani subscribers 500 na masaa 2,000, wamepunguza nusu kwa nusu ndani ya Marekani. Ukiwa nje ya Marekani bado ni subscribers 1,000 na watch hours 4,000. Sasa ili uweze kupata watch hours, ukipata dakika 2 hapa, dakika 10 pale, dakika ngapi pale. Kwa hiyo the more you post, the more unavyoweza kupata watch hours nyingi. Kwa hakikisha una post video nyingi. Forget about the views kwanza hapo. Angalia watch hours, sababu the views wanaweza kaja watu 100, kila mtu mmoja anaangalia nusu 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 sekunde afu anaacha. Kwa hiyo hiyo inakuja kwamba ni dakika ngapi? Inakuwa ni dakika 50. Lakini tuseme kwamba video yako ilikuwa ni ya saa moja, alafu mtu mmoja akaangalia video nzima, mmoja mtu mmoja ni view moja, lakini ni watch hours ngapi? Watch hours masaa 60 badala ya masaa 50. Kwa hiyo ni kwamba kwenda kukua, ili kuweza kuwa monetized, wanaangalia watch hours na subscribers, hawaangalii how many views. Maana hao viewers wanaweza kaangalia mle kama angalia sekunde sekunde, wanaangalia in totality in a year umepata views, watch hours ngapi. Hii mic inayotumia umenunua shilingi ngapi? Ngoja sikumbuki ilikuwa ni dola ngapi, ilikuwa ngoja niangalie, nilinunua Amazon. Nakumbuka ilikuwa si dola 150, si dola ngapi? Haipa, ngoja. Ilikuwa kwenye special sale. HyperX Podcast, ngoja niangalie hiyo microphone ambayo naitumia mimi, kwa sababu ziko za aina tofauti tofauti. Yes, hii hapa, ngoja nikuoneshe nayoitumia mimi. Nilinunua around, nayotumia mimi ni hii hapa. Mtu ananiuliza nayotumia mimi ni hii hapa. Oh, one second, nimebadilisha kamera bado unaona. Nayotumia mimi ni hii hapa. HyperX hii hapa ambayo unasemaga ni dola 140, ambayo hii hapa inakuwa kama, ambayo ni design kama namna hii, sijui tofauti yake ni nini. Hii hapa ina V hapa, hii itakuwa ni kubwa zaidi labda power yake. Hii inasema dola 160, lakini nakuuzia 118 kwenye offer. Mimi nilinunua hii hapa, ndio ya kwangu mimi. Unaona? Hii hapa zinataka kufanana lakini ni tofauti. Hii hapa sio powerful kama hii. Hii hapa ni capacity yake ni ndogo, wanakuzia hivi vitu vyote. Unaona, kwa dola hizi hapa. Ukiona inabidi uangalie unanunua ni ipi. Unaona? Hiyo ni amp nani boom whatever. Kwa hiyo unaangalia bidi ununue ni ipi. Kwa hiyo nayo inunua mimi ndio hii hapa. Unaona? Sijui tofauti wake hii na hii ni nini. Sijajua kwa nini nani bei yake zinakuwaje, whatever itakavyokuwa, lakini hiyo hapo ndio naitumia mimi. Nitatoa video nyingi kuhusiana na masuala. Kuna moja nimezungumzia vifaa ninavyovitumia. Kama mtu unatumia na nini unatumia kurekodi. Kuna video nimepost kwenye Instagram, nimepost kwenye YouTube ya Kiswahili, equipment ninazozitumia. Huna haja kucomplicate sana. Baadhi ya vitu vinginevyo nimevionyesha kwamba inategemea unatumia videos, unafanya videos za namna gani. Unaona kama ni za outdoor, indoor, nini. Je, utumie ile ya moja kwa moja ya kamera, ununue external microphone, vitu kama vyote inabidi nimevizungumzia, lakini inabidi uangalie unaovihitaji. Huna haja kununua vitu vingi mapema. Angalia vile vitu ambavyo unakuwa navyo vinaweza vikawa vya msaada, unavihitaji kwa haraka.
Hivi kurusha drone Marekani labda for pleasure or recording purposes, kuna kibali inabidi uombe? No. Hauhitaji kuwa na kibali kurusha drone, ila ukirusha kwenye residential area sometimes inabidi uwe makini, yani kama unarusha sehemu fulani, sio unamspy mtu nyumbani kwake, that is not allowed, yani kwamba mtu anaweza kukushtaki for privacy purposes. Visit Tanzania Vacation anasema kwamba nataka kuuliza kutengeneza content, je, naweza kuanza na kamera gani? Budget yangu ni 1.5 million na content ni za ndani kama talk show fulani hivi na documents za ndani. Kama una 1.5 million, mimi ushauri wangu ni huu hapa: usinunue kamera, nunua simu. Either nunua Samsung the best, ile nataka ni S22 whatever, zile ile kama namna ile pale, au nunua iPhone kuanzia iPhone 13 kwenda mbele, iPhone 13, iPhone 14, 15 hizo hapo. Ukinunua hizo simu zinaweza kuproduce content nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu ngoja nikuoneshe hapa mfano. Hii hapa na, hapa naongea kwenye simu nilionayo pembeni hapa ni hii nani ni 15. Hii hapa ni 13. So ukienda kwenye iPhone 13 kama unataka kurekodi, kuna sehemu imeandikwa videos, afu kuna video inasema cinematic. Sasa hiyo sehemu imeandikwa cinematic, ukirekodi, ukiclick hapo recording, inatoa video za hali ya juu sana. Kwa binafsi sikushauri kama video ni za ndani, hata kama si za ndani, iPhone inaweza kuregulate light nyingi sana kama unarekodi video, badala ya kutumia kamera unaweza kutumia simu. Unaona? Kitu cha pili ni kwamba video za outdoor inategemeana. Kama unataka kufanya short documentary, una interview watu na nini, watu wengi wamezoea kuona simu, wanakuwa comfortable kurekodia kwa simu, lakini ukishaka kamera, kwa mfano mimi natumia kamera kubwa, ngoja nikuoneshe behind this. Unaona, ukiangalia pale nyuma kuna hiyo kamera kubwa ambayo ninayo kule nyuma. Hiyo kamera kwangu mimi ni ya dola 4,000. Sasa ukisema uchukue hiyo kamera uanze kuzunguka nayo sehemu, unaweza kurekodi watu. Unaona, unaweza kufanya tu au unapita sokoni, unaweza kushika ile kamera kubwa, anaona kuna nani ile pale. Watu wanakuwa hawako comfortable katika recording kuwa outdoor. Kwa ni vizuri ujitahidi kuwa na nani na simu inakuwa ni more comfortable kwa hoji watu, mtu anakuwa ameshazoea. Lakini ukishaka kamera, mtu anasema okay, nianze kurekodi namna gani? Not many people are comfortable being on the camera. Lakini wao kwenye simu anaweza akachukulia poa, ila kamera kama kamera watu wengi wanaweza kuchukulia okay, hiyo inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo binafsi sikushauri ukimbilie kamera, ningekushauri utumie simu kwanza kwa video nyingi sana, unless otherwise your production requires camera nature of video production. Lakini kama tu ni kwa niaba tu ya video content creation, you can do a lot of good things. Mimi video zangu nyingi ambazo zimeenda viral zote nimetumia simu, sio za kutumia kamera. Ila kikubwa kutumia simu, inabidi utumie simu yenye storage kubwa. Kwa mfano iPhone 13 ambayo ninayo hii hapa ni nani, ni GB 1000. Hiyo nyingine ambayo narekodia 15 nilionayo sasa hivi ni GB 1000 na yenyewe. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba unaweza kurekodi as many videos as you can until zile kuzijaa, sio leo. Kuna watu wame request hapa pamoja na nini? Kuna mtu ame request hapa kuingia live. Oh. Laurencia na accept, sijui kama inakubali huko, I don't know. Namba za ofisi Dar es Salaam ni 0766 326 326, ndio namba za ofisi. Kama mtu kipiga simu, jaribu kupiga masaa ya kazi.
Mhusika alikuwa kidogo mtoto wake anaumwa, kwa hiyo kuna baadhi ya muda fulani za siwezi kupokea kwa namna ile pale. Ni 0766 326 326. Okay. Kuna swali mnasema kwamba Milgrapher. Habari kaka, mimi ni freelance photographer, nahitaji kumtembelea ndugu ambaye yupo Marekani, gharama zote za usafiri atalipa yeye. Je, nijiandae kuwa na vitu gani? Sasa ukienda kwenye nani, kwenye YouTube yangu ya Kiswahili, nimeposti video ya muda gani? Ukienda kwenye YouTube yangu ya Kiswahili, ngoja, kuna video ambayo nimeiandaa specific, imejibu maswali yote ya nani.
Leo ninataka kushare safari yangu ya kwenda Marekani.
Kwa hiyo ningekushauri ndio kuiangalia hiyo hapo.
Watu wanataka kujua niliendaje endaje, nilitumia programu gani mpaka kufika Marekani, na experience yangu ni ipi ya maisha Marekani.
Vitu gani vinavyohitajika, ambayo inaitwa hatua kwa hatua kupata visiting visa. Hiyo video, ukija hiyo video ambayo nasema hatua kwa hatua kupata visiting visa, imejibu maswali yako yote.
Kushare hii inaweza kumsaidia mtu mwingine kuweza kujua njia mbalimbali za kuweza kwenda ughaibuni, lakini je, unaanzaje maisha, changamoto labda ni zipi na kadha wa kadha, kwa sababu tunapokwenda ughaibuni tunakwenda kwa njia tofauti tofauti, programs tofauti tofauti, tuna changamoto tofauti tofauti kutokana na muda gani umekwenda, program gani umetumia, umefika jimbo gani, umeanzaje, mambo ya kadha wa kadha.
Unaona? Watu wanataka kutengeneza YouTube, vifaa vya YouTube nimeonyesha hapo, lakini kama unataka visiting visa, jamani, angalia kwamba huyo ndugu hata kama yeye ndio analipa gharama zote, wewe unayealikwa lazima uprove kwamba unaweza kurudi nchini kwako. Kwa lazima uwe uonyeshe kama una kazi gani, ni biashara gani, kama ni kazi proof ya kazi, kama ni biashara proof ya biashara, income yako ni kiasi gani, proof, bank statement yako na any other assets ulizonazo.
Kwa wale ambao hamnifahamu, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo maarufu kama EBM au EBM Scholars.
Still wewe unayealikwa, yule mtu atakuwa analipa kila gharama, wewe unayealikwa proof kwamba mimi sina mpango wa kuzamia.
Kwa Tanzania mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kigoma.
That's what they want.
Ndoto ya kwenda Marekani nilikuwa nayo, au maamuzi ya kwenda Marekani niliyafanya nikiwa bado mdogo. Kwa mimi hii ilikuwa tunasema ni ndoto ya utotoni au tunasema ni childhood dream. Wakati
Kuna vitu vya namna hiyo hapo. Kwa mfano mtu yuko Seattle, inakuwaje process yake? Nimejaribu kuangalia online lakini sikuelewa vizuri. Kwa gharama ni kwamba yani ni kwamba nani, Prince anauliza hilo swali. Kwa gharama ni, I mean, obviously kwamba mtu akisha nani, yani kwamba gharama kawaida inategemeana kwamba kama je, nauli unajilipia wewe, anajilipia, analipa yeye, vitu vya namna ile pale, unaona. Asma Mtenga anasema kwamba Mtega Divilo tayari nimeshindwa, elimu ndio diploma ya community development, ndio nimekuja Omani, akili ipo kufika USA kaka. Please niambie nifanyaje kutimiza ndoto zangu, nifanyaje jamani? Kwa kuna njia nyingi kama tumekuwa tunazungumza, moja wapo ndio kwa mfano utabidi ku apply lottery, lakini kumbuka ukiapply lottery ile ni lottery. Don't put all eggs in one basket. Apply lottery at the same time, kama unaweza, kama unafanya kazi unaweza ka save save kiasi fulani, unaweza kuweka mazingira ya kutafuta shule ya kujilipia, unaona, au kutafuta baadhi ya kazi, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza kuviangalia, au baadaye down the road kutafuta visiting visa na vitu vinginevyo, kuangalia safari moja ianzie wapi. Meneja Nyango anasema habari yako, salama kabisa. Kutoa scholarship ya bachelors huwa kuna ugumu. Kuna video nyingine tena kwenye YouTube nimeipost ya Kiswahili inaelezea kupata visa ya kuja kama utakuja kusoma Marekani mfano. Sasa inazungumzia kuja kujilipia na masuala ya scholarship. Na moja ya kitu ambacho nimekizungumza ni ugumu wa kupata bachelors. Kwa hiyo unapopata scholarship, unaposema scholarship kumbuka una matokeo mazuri. Ukiwa na 1 ya 9 hiyo bado sio 1 kali kama matokeo ya Tanzania, kwa sababu 1 ya 9 ni C3. Kwa hiyo sio kwamba ni matokeo makali sana, inabidi una matokeo makali sana then kuweza kuomba na kucompete vitu vya namna ile pale. Utofauti wa bachelor's degree na associate degree ni upi? Tofauti ni kwamba bachelor's degree miaka 4, associate degree miaka 2. Kwa ukisoma ukaishia miaka 2 ya chuo kikuu unapewa associate degree. Ukimaliza mpaka mwaka wa 4 unapewa bachelor's degree. Kwa Marekani wana system kwamba miaka 2 ya kwanza ya chuo kikuu cha Marekani ni associate. Ukienda miaka 4 ni bachelor's. Ukienda baada ya kumaliza pale ukaenda mwaka moja, miaka 2 ile, yani kama chuo kina miaka 2, masters. Ukimaliza pale PhD. Kwa hiyo associate degree ni miaka 2 ya bachelor's degree, ila haujamaliza bachelor's. Kwa maana nyingine, kuna watu wanakuambia, oh, associate ni kama diploma. Associate sio diploma ya Kiafrika. No, ni chuo kikuu kama Dar es Salaam, ila umesoma mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, ukaamua usiendelee mwaka wa tatu na mwaka wa nne. That's the meaning of associate degree. Kwa ni official level of education, but only the first 2 years of bachelor's degree. Kuna mtu anauliza swali, anasema kwamba naomba unipe ushauri kaka. Mfano mtu amemaliza bachelor's degree Tanzania ila akapata kazi Gulf country, lakini kazi aliyopata ni ya unskilled labor, lakini mshahara ni mkubwa, lengo ni kufika Marekani. Je, aende? Obvious yes, mimi nitamshauri aende. Kwa nini namshauri aende? Kitu cha kwanza, haya, Tanzania unapokaa umepewa, au kama uko Kenya unapewa shilingi ngapi au dola ngapi? Kama mshahara ni mkubwa, I don't care, kwa sababu utakuja Marekani huwezi kufika hapo, utafika unaweza kupiga kazi za box, unskilled labor kwanza. Kwa hiyo issue ni kwamba angalia maslahi yako ni yapi. Moja, uko Tanzania tuseme mshahara wako ni shilingi 500,000, ukienda Gulf labda mshahara wako ni milioni 3, naenda Gulf. Faida zake ni zipi? Moja, utapata mshahara mkubwa kama umesema kwamba mshahara ni mkubwa, lakini mbili, hata kama lengo ni Marekani, ukiwepo kule kuachilia kupata hela ya kuweza kuanzia kutafuta kujipanga zaidi, lakini utakapokuwa Gulf utakutana na immigrants wengineo wenye asili ya pale, iwe ni njia. Hakuna watu wanaenda Gulf wanakuwa ndio dream yao ni kwenda kuishi Gulf maisha yao yote. Wengi waliko pale, ile ni njia ya kupitia. Cristiano Ronaldo ndoto yake ilikuwa kucheza Real Madrid, ila alianzia FC Porto, Sporting whatever Lisbon, akaenda Manchester, afu akaenda kwenye dream country yake. Mbappe dream yake kucheza Madrid, alianzia Monaco, akaenda PSG, sasa anacheza katika dream team yake. Kwa dream yako sio lazima uje moja kwa moja. Sio watu wote. Mfano mimi kwa dream yangu kuja Marekani, nikabahatika kuja Marekani moja kwa moja. Lakini vile vile lakini niliapply Ulaya. Kwa hiyo ni kwamba ikitokea fursa ya nchi nyingine, na ndio maana naambia watu kama fursa katika nchi nyingine, as long as ina maslahi mazuri tofauti na pale ulipo, nenda. Utakapokuwa kule akili yako itazidi kuongezeka, utakutana na more resources, utakutana na watu wenye mbinu zaidi, na tayari utakuwa na income ya kutosha ya kuweza kujipanga kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo my advice will be yes. Niko Tanzania, nimepata fursa ya kwenda Uturuki, nitaenda Uturuki, then kutoka pale niingia Ujerumani, nitoka Ujerumani naingia Uingereza, then unaenda kwenye final country yako unaipenda ni nchi gani? Kuliko usema mimi ngoja nisubirie hapa hapa mpaka ile nchi yangu ifike. What if haitotokea? Kuna watu wame request hapa kuingia live, lakini najaribu nani. When does the next DV lottery is going to open? The next DV lottery will be probably from October 2nd to November 5th, 2024. This October to November. Mtu anauliza visit Zanzibar, anauliza kwamba je, mimi nataka kujua nikija hapo ofisini kwako Dar es Salaam nikapiga picha nikachukua na hizo information, je, nitakiwa kurudi tena baadaye? Huna haja kurudi tena. Ni kwamba ukija sasa hivi utapiga picha, tutachukua information zako. Mwezi wa 10 tukifika the first week tunajaza form, hutaki kuja, tutakutumia confirmation number yako kwenye email na kwa njia ya simu. Kwa hiyo you don't need to come again, tutakutumia hizo information. Kuna mtu anauliza swali, scholarship za masomo ya urubani kwa Marekani, kwa mimi ambaye tayari nipo huku tayari, ila ninavyoangalia online sikuelewa process yake. Kitu cha kwanza, almost ufahamu kwanza kitu kimoja. Nakumbuka ukiwepo Tanzania unaambia mtu kusoma PGM unasoma kuwa rubani. Marekani urubani ni issue ya private companies, sio issue ya vyuo vikuu vya umma au vyuo vikuu kwa ujumla. Vyuo vikuu huku Marekani, labda nchi za Ulaya, Marekani havifundishi urubani.
Kwa nini? Ili ufundishe urubani lazima ufundishe kwenye ndege yenyewe husika, sio theory, ni practical. Vyuo vikuu havimiliki ndege. Kwa hiyo ukija kuangalia kufundisha urubani ni leseni ya urubani. Kwa hiyo nyingi unalipia mwenyewe kwenye kampuni inayofundisha urubani. Ile kampuni inakuwa na ndege, itakufundisha theory, itakufundisha kupanda, kuendesha ile ndege yenyewe kabisa. Sasa hapo nakuja kwamba ni vigumu, sijawahi kukutana na scholarship zake unless otherwise hiyo kampuni yenyewe ikwambie bwana, tutatoa offer labda kwa mtu ambaye ni international au mtu for the first time ndio anaanza kujifunza au wherever. Lakini makampuni ya urubani ni makampuni binafsi yanayofundisha urubani. Mengi yako Florida yako makampuni mengi sana, California yako makampuni mengi sana, hapa Missouri zipo kampuni chache. Kwa kila jimbo kuna kampuni ambazo zinazofundisha urubani, lakini sijai kuona kwamba degree ya urubani hapa haipo, au sijui kwamba kuna full scholarship za namna ile pale hazipo, sababu hiyo ni private, mtu kwenda kuchukua leseni kama leseni. Ni kama vile mtu anataka kuchukua leseni ya insurance au leseni ya kuwa real estate agent, ndio kama vile kuchukua leseni ya urubani. Na hii kuchukua leseni ya urubani ndio maana hamna vya scholarship. Kwa sababu gani? Ukiwa na miaka sijui 10, sijui 15, unaruhusiwa 16 nadhani, unaruhusiwa kuchukua leseni. Kwa hiyo haihusiani na elimu yako. Kuendesha ndege ni sawa na kutumia simu, ni sawa sawa na kujua kutumia kuendesha gari au kutumia bastola au vitu gani, ni leseni tu. Kwa hiyo huwa ni kwamba vyuo vinaambia gharama yake ni kiasi gani, labda hicho chuo chenyewe au hiyo private company yenyewe ikwambie tutatoa offer hizi hapa kwa mtu ambaye atachukua kozi hii au tukaanza semester hii labda, lakini sija kuona full funded scholarship programs kwa niaba ya mtu anayekuja kusoma urubani kama urubani, no. Okay. Jamani, ngoja ni nani? Mzee baba anasema kwamba EBM, nilifanikiwa kupata change of status kutoka tourist kwenda F1, ila sijabahatika ile stika ya F1 kwenye visa kwenye passport yangu. Je, haitoleta shida kipindi nitakaposafiri? Wewe tayari uko Marekani, umeweza kubahatika change your status kwa mwanafunzi. Ukitoka nje ya Marekani ni lazima uende ubalozi wa nchi utakayokuwepo kwenda kuomba visa. Sasa ukiwa ndani ya Marekani hakuna tatizo, kwa sababu kinachokufanya ukae Marekani sio visa. Kinachofanya ufanye ukae Marekani ni nini? Ni I-20. Lazima mfahamu tofauti ya visa na I-20. I-20 ni document ya kufanya ukae ndani ya Marekani. Visa ni kupita tu mpakani. Kwa sasa hivi, kwa sababu umeshafanikiwa change status, upo legally Marekani, ila ukitoka nje ya Marekani sasa itakulazimu ukachukue visa ya wanafunzi. Binafsi simshauri mtu unless otherwise wewe unaenda kule kwa sababu ya msingi sana, ila kama sio sababu ya msingi sana, japokuwa una nani, japokuwa una tayari umesha change status, unaweza kwenda ubalozini na wakakunyima visa. Kwa kama huna sababu ya msingi ya kwenda nje ya Marekani, baki huko Marekani sababu uko kihalali, kwa sababu tayari I-20 iko active, iko valid. After all, kipindi cha likizo kama mwanafunzi unaruhusiwa kufanya kazi full time. Kwa nini usifanye kazi full time uende tu likizo Tanzania kwenda kufanya nini? Kumbuka unapoenda kule unaenda kuspend zaidi. Kwa hiyo there is no problem. Ukiona tatizo kwa sababu uko ndani ya Marekani, tunaweza tukawasiliana, nikakupigia simu nikakupa maelezo zaidi how to go about it. Kaka, nina miaka 15. Kaka nina 15, nahitaji msaidizi wa kunisaidia ili nipate visa. Una 15 maana una 15 years ya kutafuta au una miaka 15? Clarify swali lako. Yes. Andrew Patrick umejibu swali vizuri sana kwamba visa ni kibali cha kusafiri kupita kwenye mpaka, ila sio kibali cha kubaki Marekani. Kibali ni hiyo kama hiyo I-20. Ah, unasema una milioni 15 unahitaji usaidizi wa kupata visa. Visa gani? Ngoja nijibu swali hilo, ndani nijibu swali vizuri sana. Mtu anasema mimi na milioni 15 nahitaji usaidizi wa kupata visa. Visa is not about money. Hicho ni kitu cha kwanza mkifahamu.
Ni kuhusiana na vigezo. Hata kuna milioni 50 unaweza ukakosa visa. Point ni kwamba unataka visa gani? Kila visa ina masharti yake. Kwa ukiniambia milioni 15, milioni 20, milioni 50, it means nothing at all. Kwangu means nothing. Ukienda balozini means nothing. Ila ni kwamba ukiomba visa kutembea na masharti yake. Unaweza kama milioni 20, lakini milioni 20 amekupa baba yako. Lakini wewe kama wewe huna vigezo vya kuprove kama utarudi nchini kwako. You see the problem is where it comes. Unaweza kama huna hela, mimi sikuwa na hata milioni 10 au milioni 2, lakini niliomba nilipata full scholarship kwa sababu tulikuwa na bank statement. Kwa issue ni kwamba it's not about money kwanza, ni kuhusiana na kwamba aina gani ya visa, na kila visa ina vigezo vyake. Visa A ina kigezo 1, 2, 3, document zake ni hizi hapa. Je, una vile supporting documents? Kwa hiyo ndio kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Nina ndugu yangu amemaliza degree ya business management na psychology, yuko UK lakini anahitaji kazi EU. Unamsaidiaje? Kama yuko UK sasa hivi huyo mtu, maanake je, ana work permit ya Uingereza? Maana kama anayo inabidi apply. Kumbuka Uingereza haiko European Union. Kwa hiyo kibali chake inawezekana ni ndani ya Uingereza. Kwa hiyo sijajua hapo mimi kumsaidia itakuwa ni ngumu, sababu tayari mtu katika hiyo nchi, na kama amemaliza masters au bachelor, kuna muda ana nani anakuwa na anapewa work authorization kama vile OPT ya Kimarekani. Belton crime rate ipoje? Kwa upande wa Missouri kwa ujumla, Belton ni mji ambao hauna fujo sana, yani ni kawaida. Crime rate Missouri ipo kubwa, iko St. Louis. St. Louis, Missouri, Chicago, Philadelphia, crime zake ni kubwa mno. St. Louis ni level nyingine. I hate to say this, miji ambayo inaongozwa na Democratic kwa mara nyingi crime rate zake ni kubwa sana. Sasa ukichukua Belton ni kamji kadogo kwenye watu 22,000 tu. Unaona? Mfano mimi napokaa nikitembea 5, 8 to 12 minutes toka napokaa mimi ndio kituo cha polisi kilipo, ndipo lipo fire. Kwa hiyo crime rate hapa ni ndogo. Ila ukisema uende kuishi St. Louis, crime rate ni kubwa sana. Katika top in the country, ukishua top 5 au top 8 sehemu ambazo zina crime kubwa, miji yenye crime kubwa, St. Louis ni mmojawapo. Rosanna anasema karibu sana, welcome back, thank you. Nimemaliza bachelor degree ya mechanical engineering apart from masters. Je, kuna njia gani yaweza nika kuja US? Kama umemaliza masters, omba PhD au omba another masters, omba PhD. Sijajua kwa nini najaribu, kuna watu ambao request hapa najaribu kuwa accept lakini nakataa. Sijajua kwa nini najaribu ku accept nakataa. Yubu Stars TZ, Star TZ amemjibu Prince kwamba anamjibu Prince Ali 02 kwamba bro, urubani ni ujuzi sio taaluma. Kama uko USA apply nafasi za jeshi. Sasa huyo anabidi awe na green card. Ukimaliza kozi kwenye select hiyo hapo utakuwa pilot. Yes, ukienda Air Force unaweza ukachagua pilot katika mazingira hayo hapo. Smile anasema kwamba ngoja ni screenshot ya kufuta kutafuta. Unasema kwamba kaka, mimi nina green card ya 10 years na nahitaji nimwalike kaka nani, nimwalike nadhani kaka yangu, sijui nifanyaje. Utawasiliana, mimi nitakuelekeza, lakini ni kwamba in the end haijalishi una uraia, haijalishi una green card, anayealikwa inabidi awe anaalikika. Ni kwamba anayealikwa awe ana uwezo wa kuprove kwamba akija huku atarudi Afrika. Wataangalia elimu, wataangalia work experience, kazi, mshahara, assets, vitu vya namna ile pale, tutaviangalia vitu vya namna ile pale.
Patrick anasema kwamba kuna jamaa alifaulu DV lottery ila hajui kuongea Kiingereza wala kuandika Kiingereza, anauliza kama ataweza kufaulu mtihani kwa ambassador. Hakuna mtihani kwenye ubalozi wa Marekani. Green Card Lottery kama ni winner unaweza kwenda kuongea Kiswahili, unaruhusiwa, unachagua kwamba niongee Kiswahili na haihitaji mtihani wa Kiingereza. Hii sio academic. Kikubwa tu kwamba awe ana prove na elimu ya high school au qualifying work experience ya miaka 2, ila atafanya interview kwa Kiswahili, atakuja Marekani. Kaka, mimi nahitaji ukija Zanzibar niambie kaka, nikupe tour moja. Kaka, nina swali hapa. Hamna tatizo, nitashukuru sana visit Zanzibar vacation. Ngoja nipige picha handle yako, tutawasiliana. Kujiunga na jeshi, yes, kuna mtihani, iwe ni Navy, iwe Army, iwe Marines, kuna mtihani tu ASVAB, ni mtihani unakuwepo. Kuwa na ndugu mwenye green card au raia Marekani una affect application kwa kiasi gani? Haku affect chochote kile pale. Ni kwamba wewe unaalikwa ndio inakuwa wewe kama wewe una vigezo. PMP Production anauliza swali, kaka, naomba kufahamu passport photo niliyotumia mwaka jana inafaa kutumia tena mwaka huu kuomba green card? Hapana, hairuhusiwi. Kwa nini hairuhusiwi? Ni kwa sababu kuna sharti linasema hivi, ambalo ni sharti la green card. Ukienda kwenye instructions za green card, ngoja nimechukua picha yake hapa nikusomee. Linasema hivi, ngoja nitoe hivi vitu nikuoneshe, ambao ni hilo hapo. Linasema kwamba used of a photo taken within last 6 months ndio natakiwa. Do not reuse photos from previous entries or you will be disqualified. Kutumia picha ya green card ya mwaka uliopita utakuwa disqualified, so don't use it. Usitumie, tumia piga picha mpya. Hicho ndio kitu kikubwa mno. Kuna mtu anauliza swali kwamba je, kujiunga Air Force ni ngumu kuliko ni branches nyinginezo? Hapana. Air Force kujiunga ni rahisi. Procedure za kujiunga majeshi ni sawa. Sema umri wa Air Force ndio mrefu. Air Force ni mpaka miaka 38. Marine ndio ngumu sababu inabidi miaka 29 kama sijakosea. Army na Navy ni 35 na Air Force ni jeshi, Air Force na Army, Air Force na Navy ndio branches rahisi ku practice kumaliza bootcamp yake na kufanya vizuri tofauti na branch nyinginezo. Witness, mambo vipi? Karibu sana. Kwanza hongera kupata mtoto. Najua bado tunatakiwa tuongee, tunajua kwamba bado uko busy na mtoto, lakini nakuaminia. Niliona message yako, nitakucheki. Naanza kujisikia vizuri, tutawasiliana, tunaomba unavyoenda. I miss you bro. I hope you are doing very well. Hii ndio live yangu tangu niwe naumwa. Okay. Kaka, mimi nilijaribu mara ya kwanza kujaza green card lottery, nilijaza kama married. Je, mwaka huu naweza jaza kama single? Ndio. Mwaka huu kila kitu kinaanza upya. Kwa hiyo kama uko single unaweka single, kama uko married unaweka married. Najaribu ku accept hizi hapa, sijajua ni kwa nini zinagoma. Visit Zanzibar, sijajua ni kwa nini nagoma. Ngoja. Imekubali.
Yes kaka.
Mambo vipi?
Poa, sio.
Salama tu za wewe.
Nzuri sasa. Habari za huko?
Ndio. Ah, tunamshukuru Mungu.
Okay, nilikuwa nimeuliza swali kwamba hapo ofisini nikienda kwa ajili ya kuapply green card lottery, zile information ambazo nitajaza ndo zitakuwa applied kwenye system baadaye green card itakapokuwa iko open, ama nitatakiwa tena kurudi kwa ajili ya kujaza tena?
Ndio. Rudi tena. No, rudi tena. Hizo information tunazitumia na picha tuna apply. Wewe tunashukuru mwezi wa 10. Watu wanakuja sasa hivi maana siku ya kwanza ya pili tu watakuwa wameshapewa confirmation namba yake. Kwa huji tena. Yaani mtu anakuja sasa hivi kwanza, moja anaondoa foleni, mbili kwa sababu mtu mwingine labda ana mtoto, mtoto yuko shuleni boarding, kwa sasa hivi shule labda zimefungwa au bado zimefungwa. Kwa hiyo inasaidia.
Mtu kuja kuondoa usumbufu. Kwa ukija mapema maana ni kwamba information yako ni zile zile, tunaenda kuzitumia muda ukifika tu, ila huna haja ya kuja tena.
And the cost amount ni kiasi gani?
Mtu ambaye yuko single hana mtoto ni shilingi 20,000. Mtu ambaye either ana mtoto au yuko katika ndoa au ana mtoto na yuko kwenye ndoa ni shilingi 30,000. Haijalishi na watoto wangapi, hata kuna watoto 10 ni shilingi 30,000 hiyo hiyo. Una mtoto mmoja ni 30,000.
Mimi nina watoto wawili for example, nitakuja mwenyewe ama lazima nije nao watoto?
Lazima uje na watoto na wenyewe apigwe picha. Ukisema na mtoto akuwa ni mmoja, wawili, wangapi, lazima apigwe picha.
Sasa wako separated, wako maeneo ambayo ni so moja yuko Arusha, moja yuko Tanga. Mimi niko Zanzibar, but nitafika Dar es Salaam August kama tarehe 6 5 hivi.
Sasa unachoweza kukifanya ni kwamba ushauri unaweza kumpatia mtu ni kwamba unaweza kaja pale ukapiga picha wewe, information unaweza pending kwamba hizo sio finalized, alafu tutakupa masharti ya picha, ujaribu kuangalia mtu kule ampige baadhi ya picha tuzi approve kama zinaweza zikafaa, tuje kujoin familia nzima, kwa sababu usipowaweka ukishinda, maana unabidi umwakana una watoto. Yeah.
Okay, sasa kwa mfano mfumo wa kupiga picha unakuwaje kwa hao? Kwa sababu naweza kufanya hicho mwenyewe kwa kupata access kwa yule aliyekuwa Arusha, anaweza kuja Tanga kulink na yule wa Tanga.
Yes, kwamba sasa tunaweza kumuelekeza mtu, mfano tutawaambia kwa haraka haraka tu ni kwamba tunaweza kumwambia mtu atumie simu kupiga picha, lakini hiyo simu, kitu cha kwanza aipige picha hivi, asipige picha amesimamisha hivi. Kitu cha pili, obviously akisha ame clean nini lens yake,
Kama hizo.
unaona. Kitu cha tatu, ahakikishe kwamba kama anapiga kwenye nje kwenye jua, basi jua lile linampiga usoni, kwa sababu sisi watu weusi tukigeuka hivi giza, yani jua liko nyuma yetu, usoni kunakuwa kuna giza, itaketi kivuli.
Anazungumziaje au kupigwa?
Kwa hiyo tunachokitaka ni picha, yani ule uso uonekane. Kwa hiyo anaweza kapiga picha kama tatu tano tofauti tofauti, sisi tukaangalia. Tutashauri huyo mtu asivae nguo nyeupe, kwa sababu akivaa nyeupe background, baadaye tuje kutumia background nyeupe itakuwa ni tatizo kiasi fulani.
Okay, ngoja tufanye kitu cha usahihi. Umesema hiyo hao watoto lazima nije nao, na hiyo cost ni kwa kila mtu mmoja ama ni kwa watu wote?
Yaani wewe ukija shilingi 30,000 ni wewe na watoto wako, wewe na watoto 10 ni shilingi 30,000, haibadiliki.
Haya, okay. Basi nafikiri yani
Kwa sababu ni familia.
njia bora ni kuwakusanya ili nije nao.
Ni nzuri zaidi kwa sababu ni kwamba wewe unaweza kuwa na picha nzuri, lakini mtoto wako akiona picha mbaya ita affect mtoto wako na ita affect application nzima.
Of course mimi nitakuja kuja.
Kwa picha ya mtoto inaweza kufanya familia nzima mkakosa.
Okay.
Yeah.
Sawa, swali la mwisho, nataka kutengeneza YouTube kwa ajili ya kutengeneza content. Sasa nilikuwa nataka kuwaza devices ambazo naweza nikazitumia.
Yeah.
Kwa mfano hii simu, lakini nilikuwa nataka kuwaza kwa mfano mic.
Yeah. Yeah.
Of course nazo mic za wireless mbili ndogo, lakini hazina quality nzuri kwa kutumia.
Yeah.
Pia nataka kununua, kuuliza vifaa ambavyo naweza nikavinunua vyote ambavyo kwa kuanzia, kwa sababu nataka kufanya kama podcast content ambazo zitakuwa ziko ndani pia.
Yeah. Yeah. Ukienda kwenye YouTube hapa nimetengeneza, kuna hiyo video nimeipost, nimesema vifaa vya YouTube. Hii hapa.
Yes.
Nilikuwa naelezea vifaa vichache. Lakini tu kwa haraka haraka ngoja nikuoneshe tu mfano. Inategemea unafanya kama unafanya podcast market kama watu wawili au unakuwa ni wewe peke yako unakuwa unaongea.
Nafikiria si zaidi ya watu wawili. Of course ni kama talk show, kama kujadili, kama documentary, kama hivyo, lakini itakuwa ni indoor.
Okay. Ya, kwa hiyo kitu cha namna hiyo hapo maana ni kwamba obviously ni kwamba kuna vitu vya kuvizingatia kama namna ile pale. Maana ni kwamba obviously lazima uwe na microphone nzuri. Hicho kitu cha kwanza. Afu kitu cha pili ni kwamba kama unatumia simu, kama unatumia kamera, ni wewe kama unavyozungumza kwamba ni aje, still simu inaweza katoa vitu vizuri sana. Unaona? Sasa sijajua unakuwa unarekodia ndani, kama ni ndani maana inabidi ucontrol light. Kwa mfano kama mimi hapa, angalia mfano simu sijazitumia zote na nini, mfano kama mimi na lights hizo hapo. Na lights zingine sijaziwasha, nyingine iko kule wapi wherever. Kwa hiyo inategemeana kwamba unakuwa na lights za namna gani. Na shughuli zile lights ambazo sipe mwanga mkali sana mpaka nani ile pale. Kwa kuna tegemea unatumia nani vitu gani. Usilazimike kununua vitu vingi vyenye gharama kubwa. Kuna vitu vingi vyenye gharama ndogo. Unaona?
Kwa mfano lights, hizo lights Tanzania naona ziko bei sana, unajua.
Kwa mfano hizi lights hizi hapa. Mfano kama kuna hizi mbili ni dola ngapi? Ngoja ni nani, ngoja ni dola ngapi? Ngoja tu hapa. Ni dola ngapi? Ni dola 60, si dola 70.
Unaona
Kwa AliExpress. Unajua Amazon inasumbua sana Tanzania.
Amazon, yes, Amazon kuna nini huko? Ngoja nani?
Kwa AliExpress unaweza kutumia AliExpress unatumia tano.
Yes, nani mfano, ngoja nikuoneshe hapa. Ngoja nikuoneshe kwenye nani, one second, ndani nikuoneshe kwenye mfano. Mfano naonyesha tu kwamba hizi hapa ni different lights ambazo naona nimezibrowse recently. Kwa mfano hizi hapa zinakuwa ni two lights, ngoja nikuoneshe. Au hii hapa ina lights ambazo nadhani ni nzuri. Kuna moja kama namna hii hapa ambayo ngoja nikuoneshe kwenye nani. Kwa huku ni kwamba ndio nani, kwa mfano dola 70. Unaona kama 200,000 tuseme, lakini zinakuwa ziko mbili. Unaona? Sasa hizi hapa ni nzuri kuliko hizi za kwangu kwa sababu lights za nani, hizi taa za hizi zinatumia remote. Zangu zilikuwa zinatumia remote, lakini watoto wanacheza mpaka zikaharibika. Lakini remote yangu ilikuwa ni tofauti. Ngoja. Ilikuwa ni kubadilisha tu ngoja. Okay. So no, kama hii hapa inakusaidia kubadilisha brightness. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni nzuri ukiitumia. Alafu inakuwa ni mbili, kwa hiyo moja ni dola 30.
Hiyo ni
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hizi hapa zina ni powerful kuliko nini anazotumia mimi. Ndio maana nilikuwa nazibrowse, nilikuwa nataka mwenyewe nije kuzinunua. Nataka ninunue ya namna hii hapa. Nataka ni yaani zinauzwa mbili kwa pamoja.
Moja ni kama sema dola 70.
Dola 70 zote mbili.
Ni platform gani hiyo?
Hii ni Amazon, lakini ukienda kwenye nani, ukienda kwenye nani mfano kama hii hapa ni moja, lakini dola almost dola 60. Lakini hii hapa japo dola 60, lakini kama hii nani yake ni the best ninavyoiona. Unaona, ngoja nikuone. Na hata kusafiri nao ni rahisi.
Unaweza kutumia hiyo moja tu ikawa inatosha.
Sasa tegemea kama unataka kuna namna gani. Unaona? Kwa mfano kama unataka kutumia podcast, mimi ningechukua mbili kwa sababu kuna taa mbili ni nzuri. Kama una mtu wawili bagi kwa hii hapo ubaya uko nayo peke yako. Yeah.
Sahihi.
Kwa hiyo ni mimi, I mean, I'll take two. Yes, hii hapa ni quality nzuri zaidi, sikatai. Lakini katika unaangalia na budget, bwana unazo mbili. Kwa chukua watu tunaongea, mmoja anakuwa light na mimi nakuwa na light. Kwa I'm saving through those kind of things.
Okay, swali la mwisho, jamaa amenitumia message hapa, rafiki yangu mmoja ananiona hapa, ananiambia nikuulize Zanzibar hiyo ofisi hizo Green Card Lottery, na mwaka juzi mlikuja Zanzibar, anasema
Mwaka juzi, mwaka jana tulikuja Zanzibar.
okay, mwaka huu vipi mtakuja?
Sasa hivi tuna walakini mkubwa sasa, sababu mwaka jana tumekaa Zanzibar for 20 days, wakaja watu kama 60 tu. Kwa hiyo cost ya kukaa Airbnb ilikuwa ni kubwa tofauti na idadi ya watu walikuja.
Kuliko mlioingiza.
Kwa hiyo unaona kwamba Yesu tufanya kama ni service, lakini kwa ni very expensive.
Ni sahihi.
Mimi kusafiri kwenda Zanzibar kwa sababu na passport ya Marekani nalipa dola 90, 85 sijui 90. Unaona nini? Kwa sababu wanakwambia wewe sio Mtanzania.
Eh, ndio. Sahihi. Japo unaongea Kiswahili.
Ndio hapo. Unaona? Ndio idea yangu nilionayo.
Eh,
Kwa hiyo unajua kwamba gharama yake inakuwa ni kubwa. Alafu mwende na timu, chukua watu wa timu ya watu ngapi, wanne. Kwa hiyo yani kuna Airbnb, kuja kupiga nauli Airbnb, chakula kila siku. Alafu anakuja watu 50. Yeah, that is, yeah. Kwa hiyo so far we do not know. Lakini kwamba tumeandaa kwa chini yetu kuja Dar es Salaam, kuna system ambayo nimeandaa kwenye website yangu, bado sijaitangaza rasmi, ambayo mtu ataweza kujaza form na kujipiga picha kutumia simu yake yenyewe.
hello.
Mtu akisema kwamba inabidi asipige kama nani, anaweza akapiga picha kwa simu alafu akaiupload moja kwa moja, kama moja kwa moja. Asipige kama nini. Unaweza kujipiga lakini usijipige kama selfie, mpe mtu akupige picha. Inajiupload yenyewe.
Okay, ni back camera.
Yeah, utumie back camera au upige picha kadhaa afu ziupload mle ndani. Ukiziupload mle ndani kwenye hiyo system, mimi naweza kaiona nikaweza kukwambia inakuwaje. Kwa hiyo kuna system ambayo mtu ambaye hawezi kuja Dar es Salaam, sababu mwaka jana kwa mtu anabidi apige simu, mnamtumia tuma hizo information kwenye WhatsApp, mnakuja. Kwa hiyo ni mara mbili mbili kazi. Kwa hiyo sasa tumeandaa system ambayo mtu anajaza form kila kitu na picha anazi upload, kila kitu tunazifanya. Bado hatujaitangaza rasmi.
Kaka, mimi niwape nafasi watu wengine kujoin, lakini ukifika Dar es Salaam kama hautakuja Zanzibar, basi niambie tuonane boss.
Hamna noma. Poa poa mkuu.
Okay. Asante.
Nipo da nahitaji digital passport size kwa ajili ya Canada visa, msaada.
Kama unataka kupiga picha tu ya passport ya kawaida, unaenda tu Mlimani City zinakuwepo. Yaani ukienda Mlimani City uambie tu nataka kupiga picha ya visa ya Canada, visa Marekani, hiyo hapo. Mshindi wa DV Lottery 2025 anahitaji affidavit of support kama mtu anafanya interview kupitia Tanzania, Dar es Salaam hahitaji, ila kama unafanya kupitia Kenya lazima uwe na nani, lazima uwe na nani, lazima uwe na nini, uwe na affidavit of support kama unafanya interview Dar es Salaam. Joe Geoffrey Mashi utanitumia DM then yeah. Hongera sana kwamba wewe ni mshindi wa DV 2025, ila kama uko Tanzania yeah, hawa watu walijaza, sijui kuna watu ambao wame request hapa kujoin, lakini najaribu ku accept na kataa. Naona Prince Ali nataka ni muadi hapo. Kama mtu anaingia kwa boda anaweza kuomba. Kama uko Marekani legally unaruhusiwa kuomba green card lottery. Commando Phone Accessories anakupa hongera sana, anasema hongera sana Joe Joffrey kwa kuwa mshindi wa DV Lottery. Vigezo vya tourism au visa yoyote ile pale unatafuta ndani immigrant ni kuprove kwamba hutozamia.
Hey, Ibian,
Mkuu,
mambo vipi?
kwa shida ni vipi?
Ah, fresh. Naona mimi utakuwa unanikumbuka.
Nakumbuka sana. Mambo yanaendaje mheshimiwa?
Ah, fresh tu, vipi za huko?
Ah, fresh tu za wewe.
Poa bwana. Bwana, pole sana na kazi yako. Sio unapiga kazi kubwa sana.
Ah, tunajitahidi kibishi, asante sana.
Yeah, mimi nilikuwa tunauliza kuhusu habari ya nini, ya hiyo mambo ya masomo ya rubani, lakini tayari ulishanijibu. Nilikuwa nakusikiza sisi mwanzo.
Ah, upo mji gani sasa hivi?
Umeshanijibu. Ila nilikuwa na swali lingine kwa mtu ambaye let's say ambaye uko under asylum,
Yeah.
DV lottery,
Anaruhusiwa kuomba DV Lottery.
okay?
Na akipata na process kama kawaida, akipata green card then ana drop asylum.
Anaruhusiwa kuomba DV lottery, lakini anapopata DV. Ah, okay.
Na hiyo ninayo specific case ya mtu, ninayo specific case ya Mwethiopia ambaye alikuwa yupo kwenye asylum status, ni mshindi wa lottery.
Swali langu lilikuwa ni hilo, lakini
Kwa ame process, tulimjazia form, yani apply yeye kama yeye, mimi nilimjazia process ya DS260 na adjustment na ameshapewa.
ah, okay. Okay, kwa mimi pia ambaye niko hapa na niko interested kama kufanya process hii kupitia guideline yako kusema, kwa sababu niliapply mwaka jana nikakosa, lakini nadhani nilikosa kwa sababu ya hiyo issue ya picha ambayo kuizungumzia sasa hivi, pamoja pia niliandika location yangu ni Tanzania kwa sababu nilikuwa nikitegemea kwenda lakini ndio mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hizo mbili zili disqualify mojawapo. Kwa hiyo je, ni sasa hivi nikitaka kuapply kwa wakati huu, kwa kipindi na mimi niko huku, siko Tanzania, kama kwenda ofisini kwako, je, hapo inakuwaje?
Unaweka address kwa Marekani.
Na kwa mambo ya kuapply tuseme kwa upande wa picha na yani ni apply kupitia
Sasa kuna vitu viwili. Sasa kama una picha ambayo ni nzuri tayari, obviously kamera yako hapa itaonekana vizuri kwa kamera yako. Ukienda obvious kwenye EBM Scholars itakuwa kuna sehemu imeandikwa kama DV Lottery application ile pale. Mtu akienda kwenye hiyo form sasa hivi, yani obvious ile pale ina ile actual EBM form, yani ile DV Lottery nimeitengeneza kwenye website yangu, na mtu analipia $10 anaweka na picha zake mle ndani. Mimi nikifika tu nitaenda kuna nini? Yani ikija kwangu nitajaza kila kitu.
kwa hiyo naweza tu nikaenda tu kwenye okay, kwa naweza tu nikaenda kwenye website yako nikafanya tu application hapo hapo nikalipia dola 10 tena kuisha.
Ngoja ya ngoja nikuoneshe hapa. Yaani unafanya kila kitu.
Okay.
Nadhani nimesha upload hiyo form kwa haraka haraka, one second. Nadhani nimesha upload, ngoja nijaribu. Kwa hiyo ukienda kwenye website ya ebmscholars.com alafu ukaja hapa DV Lottery Application Service, kwa mtu kliki hapa ya edit baadhi ya vitu, lakini ukisoma maelezo mapicha nini, lakini ukija hapa mwisho maelezo nitakuja kuyaondoa yote haya hapa, nitakuja kuyabadilisha sababu sasa hivi ni vitu vya zamani.
Lakini kwamba my point ni kwamba itakuwa maelezo kwamba wewe fuata hizi step, piga picha, then jaza form. Jaza hayo hapo. Ukija hapo sisi tuta edit picha, tutafanya kila kitu. Kwa ukija hapa unajaza hii form. Kwa hiyo ni condition kama kawaida. Unaona, unaandika part 1, unaandika jina lako, kila kitu hapo, utafika una upload picha. Kwa hiyo kama una picha hata mbili, tatu, upload nyingi, better address yako, uko wapi, kila kitu.
Na picha tuseme kama kwa upande wa nguo kama hii nilivaa mimi rangi yake iko fresh tu, hamna sio?
It's okay, lakini kama unaweza kutumia, huwa sipendi kutumia ambayo ni closer to white, there is no problem. Lakini kama unaweza kuwa na option nyingine, much better.
Na kwenye upande wa picha mfano lighting, je, kama lighting kama ile na inatakiwa lighting ambayo ni nyeupe?
Nani wewe ukitaka kupiga picha, mfano hakikisha tu kwamba hizo lights kama hizi hapa, kama unatumia huko picha, kama unapiga ndani huko ndani, lights zinakupiga usoni wewe, kama hapo lights zinakupiga usoni unaonekana, ila lights ziko nyuma yako, kutakuwa kuna giza usoni kwako. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hakikisha lights zinakuwa usoni kwako, unaona. Kwa mtu akienda
Okay, kwa hiyo it doesn't matter kama light, kwa sababu kama ile nayo hapa sio nyeupe, ni rangi kama blue hiyo fulani.
no, hata sipokuwa yenyewe, lakini inakupiga usoni. Wewe una rangi ya mtume, kumbuka.
Okay, all right, got you. Hivi vipi bwana? Ah, rangi ya kawaida tu bwana.
Watu wa mjini wanakwambia una rangi ya mtume.
Rangi ya kawaida sana.
Si unajua watu tena.
Hamna, kawaida sana.
Yeah,
Kawaida sana.
kwa kitu kama cha namna hiyo hapo yani.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Uko mji gani sasa hivi?
Yeah. Ni hayo tu. Sasa hivi nimehama, lakini sasa hivi niko Seattle.
Okay, hamna tatizo. Nitakucheki basi baadaye.
Yeah. Basi au sio?
Poa poa.
Big up sana.
Fresh.
All right. Okay.
Yeah, kuna watu naona hapa, naona nani ametuma message anasema kwamba ni kuvuruga, anasema bosi wangu. Nakupata. Okay. Makemba Samaki anasema shukrani, ngoja nifike pale Mlimani City niingie kesho. Karibu sana. Someone is asking, can you use English for us who are not understanding your language? This one I'm doing just in Swahili, then I'll do another one in English. I haven't been live, but I'll be doing English certain days and Swahili another day. Upo mji gani sasa hivi? Mimi naishi Missouri. Kansas, I mean almost, yeah. Anasema kwamba mimi nina picha mbili ambazo shida yangu ni kwamba unaweza kunisaidia kujua picha ipi ambayo sahihi zaidi naweza kutumia katika application. Ndio, nitumie kwenye email yangu ebm@ebmscholars.com. Tuma kwenye email, nitakwambia ipi ambayo ni nzuri, ambayo imemeet vigezo. Kuna mtu ana case number 29,000, hiyo ni namba nzuri. That is very good number. Joe, ni cheki, tutawasiliana. Hiyo ni namba nzuri 29,000. Mtu anasema nikipata green card napata support ipi toka Marekani? Unapewa green card ila upewi sehemu ya kukaa, upewi chakula, upewi malazi. No, hivyo ni vya kwako mwenyewe. Unaona? First time yako ku experience snow ilikuwaje? Mimi kama mimi. Sasa mimi nilienda jimbo ambalo lina snow, West Virginia. My first time nilienda West Virginia. It was a very good experience sababu ni kwamba snow tumezoea kuiona kwenye nini? Kwenye snow tumezoea kuiona tu kwenye TV na kwenye picha na mambo gani, unaona? So it was a very good experience. Wakati snow inadondoka inakuwa hakuna baridi sana, kwa hiyo ulikuwa una enjoy kwenda kutoka nje kuzunguka zunguka nini, unaona. Ila ubaya tu ni kwamba ile snow ikishadondoka baada ya pale kutembea, unaona, obvious inabidi mapema uweze kununua viatu vizuri ambavyo sio flat kabisa, ambavyo unaweza ukateleza na vitu gani. So kwa mimi ni, I mean, snow ya kwanza ndio naamini kama niko kweli Marekani. Yes, nilikuwa tayari nimekuja mwezi wa 8 2008. Snow ya kwanza ilidondoka Novemba kwenda Disemba, Novemba katikati huko karibia na Thanksgiving, ndio snow ya kwanza inadondoka yani ile pale. Kwa hiyo ni kwamba ile Unashangaa shangaa nje, unazunguka zunguka nini, kutembea umevaa magloves ile pale, unajiona kama uko cool person yani. Kwa sababu ni kwamba obvious Bongo huwezi kuvaa gloves. Unavaa gloves za nini wakati joto tayari ni degrees 30, 35. Kwa hiyo kuvaa gloves, kuvaa na nini, kuvaa makofia nini, uko unajiona kwamba kweli na mimi niko kiwanjani. Una ile feeling ya kwamba nimefika Marekani au nimefika nje ya nchi, ndio unakuwa unaiona. It was that experience, unaona. Ila with time sasa hivi mimi kama mimi, yes, I na fly kuna snow nikiwa ndani, nikiwa naiona kwenye dirisha, sitaki kwenda nje unless others labda nimeenda kurekodi short video, lakini ile kwenda tu kwenye snow kama zamani, sijui nadondoka kwenye nikashangaa iwe hapo. No, I'm chilling inside now. Lakini watoto wenyewe, kwa sababu kuna watoto lazima wenyewe wanafurahi kwenda nje kutengeneza snowman na vitu vinginevyo, kwa kitu kama cha namna hiyo. Kwa West Virginia, yes, kwa kuna snow nyingi, unaona. Kwa nili experience ile pale kwa mwaka mmoja, ile miezi mingapi ile pale snow ya kwanza, then nika move from West Virginia kwenda California. Kwa 2008 mpaka 2009, kwa 2009 kuanzia mwezi wa 8 nilihamia California. Sasa 2008, 2009 hiyo mpaka 2016 Septemba niko California. California hamna snow, unaona. Kwa nimekaa miaka hiyo 6, 7, whatever mingapi hiyo California. Nilivyorudi Kansas, Missouri, ndio kwenye snow, lakini snow taya hapa bado sio kali sana. Kwa winter nzima hapa tulipo inaweza katokea mara tatu mara nne labda, na ikitokea ile snow pale ni snow storm kubwa. Kwa watu wa Minnesota, kwao sio snow. Snow si ikiwa kubwa sana ni kama ya hivi, lakini watu wa Minnesota snow inaweza kubwa mpaka inakufunika kabisa. Brother, ukiwa ni ship crew member, location ipi it's better kuweka? I mean, kwenye DV lote kama una apply it doesn't matter, kwa sababu hata kuweka Marekani ukishinda unasema no, I'm not doing the interview hapa, nafanyia kama nchi ya Tanzania, you can do that. Kwa unaweza kuweka location ambayo kama una mpango kufanya interview Afrika, unaweza kufanya tu Tanzania kama ndio nchi yako, ila kama uko Marekani, most of the time utakuwa Marekani, you can do ndani ya Marekani. Mwanafunzi wa certificate anaruhusiwa kucheza hii kupata green card? Kucheza anaruhusiwa, ukatazi kucheza, ila ukishinda kama hauna high school inabidi uoneshe qualifying work experience ya miaka 2. Haya, ngoja nijaribu tena ku accept watu, sijui kama zitakubali. John, najaribu ku accept hapa, sijui kama itakubali. Mkuu wa kazi.
Habari bana EBM.
Safi, mshindi mwenyewe wa Green Card Lottery.
Yeah, yes kabisa.
Hongera sana.
Asante sana. Asante sana bana.
Ndio.
Yeah, so nilikuwa nauliza mpaka sasa sijapata host. So unaweza kunisaidia kupata host?
Cha kufanya ni hivi hapa. Huwa naweza kusaidia ni kitu kama kifuatacho. Unaweza kutumia address yangu lakini hukai nyumbani kwangu ili kukamilisha DS260.
Okay.
Then ukipata hiyo host utabadilisha.
All right. All right.
That is the easiest way.
Okay.
Unaona? Kwa sababu moja kukamilisha ile form lazima uwe na host.
Okay.
It's just address ya mtu.
Yes.
Unaonyesha kitu cha kwanza. Mimi huwa sichaji mtu, it's just a stupid address. You can get my address, you can jaza ile pale.
Okay.
Haya, kitu cha pili ni hiki hapa. Ukipata host utanijulisha, ukikosa host manake mimi naweza kuconnect. Kuna Mtanzania mmoja nafahamiana naye, ni wana nyumba amenunua, wana host wa only winners kutoka Tanzania ndio wana prefer. Kwa unawalipa wenyewe, unafikia kwao kwenye nyumba yao, yani wenyewe wakai pale, unakaa pale kwao wenyewe obvious, kwa sababu ameshakaa muda mrefu, wanaelewa maisha hapa, watakupokea airport, watakupeleka kwenye appointment za kwanza kuchukua social, sijui kutafuta kazi, watakupa hiyo guidance yote on site. Mimi mtu naweza kumpatia kwamba mtu guidance, lakini kwa online kama hivi hivi, lakini wanakupa hiyo site ile pale. Advantage yao ni kwamba kitu kingine ambacho mimi siwezi kufanya, wenyewe wanafanya, ni kwamba kama mtu akiwa hana hela ile mwezi wa kwanza, wanachukua ile hela, wanakwambia baadaye, kama chukua mfano na ushoto mfano mathalan dola 1,000 kwa mwezi, hiyo dola 1,000 hutolipa right away, unaweza kulipa ukishapata kazi, utaweza ile itabaki kwamba ni deni, lakini mwezi wa pili utaweza kulipa, mwezi wako wa kwanza utalipa kidogo kidogo kwenye ile hela ambayo ilikuwa ni deni katika mazingira pale. Kwa hiyo they can work with you in that way.
Yeah. Kwa hiyo nimesha connect watu kadhaa ambao wanafikia pale. Kwa kuna watu wengine anafika pale akakaa miezi miwili mitatu, amesha settle kidogo anaondoka, mwingine kama miezi 5 anaondoka, lakini sio kama kuishi pale permanent miaka 2, no.
So nitapataje sasa hizo contacts, kwa sababu au niende pale ofisini Dar es Salaam?
I mean, unaweza kufanya hivi tu, nitumie DM, taangalia DM baadaye. Alafu mimi nani nitakucheki. Nitakucheki, nitakupa namba yao simu yenyewe uwasiliane nao.
Okay, itakuwa vizuri sana. Mimi niko South Africa, naishi South Africa.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi sana.
Basi ngoja mimi nitakutumia DM, then utanipa hizo contacts.
Okay. That's good. Okay, hamna tatizo. Hongera sana. Mara ngapi kucheza Green Card Lottery?
Okay. Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza tu.
Yeah.
Hey, hongera sana.
Asante, asante.
Yeah. Na karibu Marekani kabisa in advance.
Ah, shukran sana, shukran.
Poa poa. Tunafurahi watu wengine wanakubali kuongea hivi.
Okay.
Inatia moyo watu wengi kufanya application.
Yeah, kabisa, kabisa.
Yeah. Okay.
Okay, shukran.
Hamna noma, poa poa.
Okay.
Asante. Ya, huyo ndio mshindi mwenyewe wa Green Card Lottery. Mara yake ya kwanza kapata. Gharama ya kuapply green card Marekani ni ipi na ni kipindi gani cha kuapply? Yaani kwa kuapply green card by lottery au green card ipi? Kama lottery mimi kukusaidia ukiwa ndani ya Marekani ni dola 10. Yaani ile kuedit picha na kufanya application dola 10. Kama ukisema ni hiyo hapo, lakini sijajua nauzia kama ni green card lottery au unazungumzia green card ya namna gani. Okay. Anasema kwamba mimi nimeshinda na nipo US kwa visa ya C1, naruhusiwa kuingia US for interview. Yes, kama visa yako ni nani, ni valid, yes, unaruhusiwa. Na umesema upo wapi? Upo Massachusetts, uko wapi wewe? Yeah. Kama una visa, yes, unaruhusiwa kuingia. Shabani Mwampambe yupo, afu sijawasiliana naye muda. Alinipigia kama a week ago, nilikuwa niko kanisani, kwa siku nilisema mjibu na nikaacha voicemail, kwa hatujaongea naye hivi karibuni. Almost more than 10 days I can simply say. So jamani, ngoja hapa ni saa 10, hapo bado sijala hata lunch. Tangu ninywe chai. Na Blaise Martino anasema kwamba naruka na kuna swali limeruka la kwako. Ngoja. Okay. Huyo anatafuta host nani, nitakuconnect. IQ man, umesema kwa Massachusetts, umesema unaweza kumhost. Nitakucheck afu na connect watu wawili. That will be good. Okay. Tarehe ya green card haijatangazwa rasmi, lakini tumepredict itakuwa nani? Tumepredict itakuwa ni nani tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka tarehe 5 mwezi wa 11. Jamani, I have to sign out. Ngoja kwanza, Ali, nakuona huko hapa. Unasikia Ali? Inabidi tufanye video pamoja kwanza, mkuu wa kazi. Umenisikia? Wewe ni mtu muhimu sana, inabidi tufanye live siku moja, tufanye collaboration. Kuna maswali mengi sana, naamini kwamba kuna wadau. Ngoja ni kuinvite nione kama utakuwa na muda tuweze kuongea mawili matatu. Kama utakuwa uko okay, kama uko okay it's okay, kama imeshakuwa ni usiku sana kwako it's okay. How much ku apply mtu kuja ofisini kwetu pale Dar es Salaam? Mtu ambaye yuko single ni shilingi 20,000, hana mtoto, mwenye familia ni 30,000. Hamna noma Ali, tutawasiliana basi. Hamna noma, tutawasiliana. Blaise Martin, okay. Hamna noma, nitakucheki DM, hamna tatizo.
Asante sana Ali. Blaise Martin, nitumie message kwenye email ebm@ebmscholars.com. Kuna mdau hapa kama kikubali, nimejaribu kumaccept. Unasema unakuja next month Marekani. Safi sana, karibu sana. Mkuu wa kazi.
Niambie mzee.
Mambo vipi?
Mi nilikuwa niko kwenye mada hiyo kidogo ya mambo ya kurekodi. Nilikuwa nataka nichangie au nitoe ushauri
Tomaso ni mtaalamu sana haya mambo haya. Kutengeneza studio.
ya kwa sababu mfano kwa watu ambao wako nyumba zina utofauti kidogo, sababu nyumba za huku zinatengenezwa kwa mbao, si unajua eh?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nyumba ikitengenezwa kwa mbao, mwangu unakuwa haupo.
Yes.
Sasa unakuta nyumba nyingi za Tanzania zinajengwa kwa tofali,
Halo, unasikia upande wa pili huko.
nasema zinajengwa kwa tofali.
Yeah.
Sasa zikijengwa kwa tofali, kinachokuja kutokea kwamba nyumba inakuwa na mwangwi.
Ndio.
Sasa huo mwangwi kwenye kurekodi huwa unakuwa ni yani, mfano kama wewe hapo nyumbani pangekuwa ni Tanzania, kungekuwa na mwangwi mkubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunashauri mtu kama ana nyumba ya kawaida tu anarekodi kitu kidogo, anaweza akanunua godoro tu za kawaida akaziweka akazizungusha katika sehemu ambayo anarekodi, at least zinasaidia kuondoa mwangwi, kwa sababu mwangwi nao huwa ni kitu kibaya sana kwenye kurekodi.
Ndio. Ndio.
Ndiyo bro.
Hiyo ni tip nzuri sana kwa watu ambao hawajui kwamba wewe tumetoka mbali. Tumetoka kule Migebuka Kigoma na wote tuko hapa Missouri.
Mi niko Kansas, jirani yako. Ndio.
Safi sana mkuu.
Haya, nilikuwa nakusikiliza nikaona ngoja nichangie hapo kwa sababu iko ndani ya uwezo wangu.
Nashukuru sana mkuu.
Ya
Mambo yanaendaje lakini?
poa bro.
Okay. Poa poa, sasa maliza kupiga piga story hapa. Afu ndio ni nini?
Haya, poa.
Ya, hamna noma.
Haya, haya.
Poa poa sana. Huyo mdau tuko naye hapa. Lakini wote ni watu wa Kigoma. Alishakuja hadi hapa nyumbani alishakuja. Kwa tunakaa naye mitaa huku huku ya. Okay, jamani, saa moja basi ni sign out. Nielekeze ofisi iko Mlimani City maeneo gani? Ukifika pale Mlimani City, opposite kwake kuna baa ya DDC, alafu kuna ile mall ya Mlimani City, yani mall ya Sky City Mall. Nyuma ya Sky City Mall kuna mabango yanakupa direction kwenda kwenye EBM Scholars katika mazingira hayo hapo. Kwenye ku apply DV Lottery uhitaji kuwa na mtu akuwepo Marekani. Ukiwa tuna apply unaweka address ulioko wewe ulipo wewe. Ila ukishashinda sasa, huyo mtu anataka kujaza fomu ya visa, ndio maana naambia anza kutumia address yangu. Gibson, mambo vipi? Nakuona mkuu. Okay, jamani, mimi nataka ni sign out hapa. Nimeshakaa masaa almost mawili. Okay, naona kupa nani? Lawrence anasema ni kuadd. Najaribu kuadd na kataa. Ngoja. Najaribu kuadd nani? Hello?
Hi.
Faustina Claire, please. Stop craziness. Hey, mambo?
Poa, mambo?
Poa za wewe?
Salama mzima.
Mzima tu. Unasemaje my dear? Uko pande za wapi kwanza? Najua nani?
Florida.
Najua kwamba ya mambo yanaendaje?
Mambo yako poa? Umejuaje kwamba niko Florida?
Najua huko Tanzania.
How?
Jamani. Mtandao unasema wakati kila siku mna post jamani. Haya.
Nataka tufanye interview umoja.
Okay. Umesha kunitumia DM au na nini?
No, si kutumia DM.
Haya. Okay. Utanicheki nikupe namba na nini? Alafu tupange. Sasa hivi nimeanza kurudi, kwa hiyo okay, I'm in the mood ya kuweza ku make videos nini.
Tupange. I know, I was surprised, like, where are you? Well, what happened?
Yani I mean, binafsi ilifika kipindi yani stress imefika mpaka level hii hapa. Unaona?
Maisha ya Marekani, right?
Yani it was very stressful, alafu mtoto alikuwa anaumwa, masuala kudida, masuala medical yake, masuala ya shule yake. So it was extremely, yani ime pile up kwa miezi na miezi. Ikafika kipindi you are collapsing. Kwa hiyo nika stop, sikutaka kutumia social media, nikapotea kabisa.
Well, sometimes that's the best thing to do.
Yeah, kwa hiyo last week ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, kuna watu fulani waliniambia bwana njoo mara moja tu nani, walikuwa live kwenye TikTok. Kwa hiyo wakasema niingie nao live, nikawa nimeingia live. Leo na leo ndio nimepost kwenye Instagram na ndio naanza kutaka kuanza, nikasema ngoja ndio live kidogo, naanza kupata mood ya kwanza kurudi kwenye normal life.
Rudi. Society need you, brother.
Yeah, mambo yanaendaje lakini?
Mambo yako poa.
Sunshine ya Florida nasemaje?
Poa, na angalia mambo mengine ya kuangalia what to do, things vimepanda sana.
Okay. Upo Miami huko mji gani?
Mm. No, niko kwenye mji mdogo, niko very close to Orlando, like an hour away from Orlando.
Okay.
Nakaa sehemu panaitwa Melbourne.
Okay.
Ushapasikia?
Nimesha pasikia lakini sijawahi kufika. Nishafika tu Miami tu kwa ilikuwa 2000 na ngapi? 2008, 2009. Nilipewa scholarship moja kwenda kwa attend conference ya Clinton ya one week Miami, University of Miami.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilifanyikiga University of Miami. Kwa hiyo mimi nikaja pale nikawa nimekuwepo huko.
Yeah. Nataka tuje tufanye interview to educate what about finance, financial stuff like that.
Yeah. Hamna tatizo. No problem at all. Nilikuwa na accept, lakini nikiaccept lakini nakataa, sijui kwa nini.
Yeah.
Mkono wa watu.
Instagram does that all the time. Sijui wa nini.
Mkono wa mtu sio bure huo.
Kweli eh?
Watu hawana dogo siku hizi. Hey.
Yeah. Hivi nikuulize, ukiwa na let's say nina rafiki yangu ambaye walikuja kwa kupitia Mexico,
Yeah. Yeah.
so hawakuwa wamegongewa I-90, hawakuwa wamegongewa ile I-90, right?
I-94. Yeah.
So wana apply for asylum right now. Will that change their status? Kwa sababu nasikia eti kama hauna I-90, even though kama umeolewa na Marekani, it doesn't change your status. Is that true?
Yes. So, kawaida iko hivi.
Mm-hmm.
Ukiingia Marekani legally alafu ukawa out of status, ukifunga ndoa na raia wa Marekani utapewa,
Okay.
ila kama hukuingia kihalali. Sasa hivi hizi ni special cases za watu wanaingia hivyo, sababu this is ni different situation ambayo wameruhusu mpaka kila mtu anaenda kama anaenda chooni, unaona.
Yeah.
Lakini kikawaida mtu angepita chini ya mwembe. Sasa nategemea mtu alipoingia mle mle ndani, je, kuna sehemu alikuandika umeingia illegally lakini una process asylum, hiyo ni tofauti, kesi nyingine tofauti.
Sasa hii kesi iko confusing kidogo, ndio maana nilikuwa nasema nataka niongee na wewe. Kwa sababu gani? Wenyewe wakiingia kama wakija na watoto, apparently wana Lawrence naona na kuona vizuri zaidi ya EBM. What do you mean? Anyway, walivyoingia kwa sababu walikuja na watoto, kuna kitu fulani nadhani pale Mexico border they get to be hold kwa muda, alafu eti wanapewa kama some sort of something ili waweze kupata Medicaid na a little bit of like ID. What is that for?
Kawaida maanake ni kwamba au ni kwamba Yesu amekuwa process, lakini tofauti na mtu kuja kwa njia ya visa.
Mhm.
Hiyo ni initial processing.
Ah,
Kwa kama ameingia katika stari mpaka alipona baadhi ya document, hiyo ni tofauti nyingine. Yes, ni mpakani, lakini kuna mpakani unapita chini ya mwembe, hamna mtu anayekuona, umeingia Marekani. Unaona tofauti unapokuja?
yeah, wenyewe wanavyoingia, hii ni watu kutoka nchi kama huko Brazil, wanavyoingia wanaingia pale kwenye ile boda, wanakamatwa, wanakaa, wanakuwa detained kwa muda, alafu wanaambiwa waingie humu.
Yeah. Yes. Sasa hiyo imekuwa processed. Yes.
Mm.
Kwa akifunga ndoa na Marekani unapewa green card.
Okay.
Hiyo ni tofauti na unavyosema umeingia illegal, ni ile kwamba umepita chini ya mwembe, umepita chini ya bahari, umeibukia Miami. Hakuna mtu alikuona.
Okay.
Kwa huna document yote ile pale. Hiyo hata ukifunga ndio Biden anakuwa anataka kutoa nini? Anatoa ile waiver kama uko humu ndani umekaa miaka 10, umefunga ndio na leo Marekani, ndio akasema anatoa ile waiver ya watu 500,000 sijui milioni 1.
Lakini mbona eti kuna wengine wanaambiwa kwamba inabidi sijui watarudi kwenye nchi zao kwenda si kuomba msamaha.
Yes. Yaani ukifunga ndoa leo Marekani ulivyoingia ndio unaona tofauti.
Eh.
Assume yani kwamba kuna vitu viwili. Umeingia legal, umeingia illegal. That's the point. Ukiingia illegally, ukifunga ndoa na Marekani, toka nje, kaombe msamaha, msamaha utapewa, afu unaingia legally kupewa green card.
Ah, got you.
Ndio maana kwamba hata mtu kama ukiwa yeah. Lakini kuna watu wanaingia illegal miaka ya nyuma, ameshapata miaka 10, wako kihalali hawaja commit crime, wakafunga ndoa na Marekani, kama uko na miaka 10 ndio wanapewa hiyo waiver ya Biden kwamba huna haja kwenda kuomba msamaha tena.
Ah, yeah.
Unaona? Kwa mfano ndio maana ukija kihalali afu ka out of status miaka 5, ukifunga ndoa ya Marekani ile waiver ni automatic.
Yes, it happened to me. Yeah.
Yeah, ni automatic waiver. Ndio tofauti huu hapo.
Mm,
Yeah, kwa kuna ka tofauti fulani mambo ya namna ile pale.
okay.
Yeah. Kwa hiyo yeah. Una muda gani huko lakini?
10 years.
Umeshakula chumvi ya kutosha.
Nimeshakula chumvi, nimechoka. Wewe una muda gani huko?
Huu mwaka wa basi wiki 2 zijazo nasherehekea miaka 16.
Miaka 16 ukiwa huko.
Si 2000 na ngapi? 2008 mpaka sasa hivi.
Wow, umekaa muda mrefu.
2024 tufanye hesabu. Mwezi wa 8 inakuwa ni nani? Tarehe 16 Jogoo shamba, tarehe 16 mwezi wa 8 2018, 2008 Jogoo shamba liingia mjini.
Na ulifikia state gani?
Sasa mimi program nilikuja nayo wiki ya kwanza ilikuwa ni orientation, ilikuwa ni program ya Fulbright kuja kufundisha Kiswahili. Yeah, kwa hiyo nilikuja lazima uende kwenye orientation wiki moja somewhere.
Okay.
Kwa wiki ya kwanza nilikuwa Stanford, California. Sasa ni California, sio California hii ya sasa hivi ya San Francisco chafu. Ilikuwa San Francisco, San Francisco kweli 2008.
Yeah.
Na kwa kweli nimefika Marekani. Sasa ukifika San Francisco sasa hivi ni ubora hata Dar es Salaam.
Yes. Sema kweli kumekuwa kubaya eh?
Homeless kila sehemu, uchafu yani mpaka unafikiri uko umedondoka Tijuana sijui. Then baada ya wiki moja pale nikahamia West Virginia, ndipo nilipokuwepo Huntington, West Virginia kwa mwaka mmoja. Ambapo nafundisha chuo kikuu Marshall University.
Mm,
Baada ya mwaka mmoja 2000 nikamaliza mkataba wangu ulisha mwezi wa 6 2009.
mm,
Then nikatoka pale mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 nikarudi Tanzania. Nafika leo, kesho yake nikaenda gonga visa tena kurudi Marekani.
mm.
Ya, kwa sababu nilikuwa nataka nimaliza Fulbright afu nakuja kupata visa ile ni J1 visa.
Wow.
Nakuja kuchukua F1. Kwa hiyo nilivyofika pale nani ubalozini. Kwanza umemaliza Fulbright. So umepata scholarship, hongera sana. So sasa una jimbo gani hapa California? Come tomorrow take your visa. Hapo akaniuliza, by the way, una muda siku, wakaniuliza una muda siku, ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu.
Look at God. Uh-huh.
Una muda siku ya Jumatano uje kuongea na tuna event hapa ya kwa coach watu wanaoenda Marekani kwenye kama student visas. Do you want to come here and be a guest speaker? Nikasema poa. Wakaniambia basi njoo saa ngapi uje kuongea. Kwa hiyo nikawa guest speaker.
Mm, mm.
Yeah. Then kwa nikakaa miezi 3 Tanzania, nikahamia California kuanzia 2009, nikaja kufanya masters.
Yeah.
Yeah, ambapo ni Peace Studies Conflict Resolution, ambapo nilifanya ile pale kuanzia mwezi wa 9, ilikuwa ni program ya mwaka mmoja.
Mm.
Nilivyomaliza nikafunga ndoa, nikaishi California moja kwa moja. Nimekaa mpaka 2016 mwezi wa 9 ndio nikahama California, nikahamia Kansas.
Yeah.
Kansas nikakaa mwaka mmoja, nikahamia Missouri side, ambapo obviously ni dakika 15 20 toka nilipokuwa nakaa, nikahamia kwa majimbo na jimbo hapa tulipo. Kwa hiyo kuanzia 2016 niko Kansas, Missouri mpaka sasa hivi.
Oh, mpaka sasa hivi uko Kansas.
Eh, niko Missouri ya Kansas City.
Ulisikia kuhusu yule dada ambaye alifariki?
Nani, Anita?
Yeah.
It was so sad.
Right?
Yani bado young, bado una watoto wadogo, so sad.
Yeah.
Yani magonjwa haya. Acha.
Nasikia ilikuwa ghafla tu miaka 2 kaugua.
Kaugua miaka 2 tu, ameweza kuugua 2022. Yeah. I mean, it's so sad. Yani sipati picha unaona kufariki ukiwa bado una watoto, they are not even 18.
Lakini nikwambie kakaangu. No, I know.
Yeah. It's so
It's sad, lakini umeona Watanzania wani watu tulivyoshikamana na kusaidiana, eh?
Ndio.
Ulikuwa kwenye lile group, eh? La kumchangia
Yeah, tuko kwenye nani? Si niko hapa Kansas City, ndio tuna kundi letu hapa. Alikuwa anakaa nani 2 hours from here ndio amezikwa. Wichita.
Wichita, yeah.
Yeah.
Maskini.
Nisha kupiga tu mara moja kwa Wichita, nishindaga mara moja.
Lakini nasikia Kansas City wa Tanzania ni wengi sana.
Eh, wapo wengi hapa. Yeah. Kwa hiyo wali coordinate vizuri na uongozi mzuri hapa. Kwa kulikuwa na coordination nzuri kuanzia masuala ya mapishi, sijui masuala gani, nini kinachohitajika. Yeah, kuna coordination nzuri kusema kweli, yani iko more active especially kwenye masuala ya misiba, masuala hata sherehe zinapotokea, unaona.
Mnasaidiana.
Yeah. Kwa kuna hiyo coordination.
Unajua huku Florida we don't have that, eh? Me and I don't even know anyone in huku wa kutoka Tanzania. Isn't it sad?
Yeah.
Kwa hiyo community za Watanzania ninazozifanya, kaka yangu anakaa Milwaukee, ndo waga naendaga kwenye hizo community kwa sababu I like to be involved in a community kwa sababu you know it's very important. We don't have it here.
Yeah. Yani vitu muhimu sana kusema kweli. Unaona. Yeah. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo tuko huku tunaendelea kupambana kama kawaida.
We appreciate what you do.
Asante.
Yeah.
Safari ni ndefu, lakini tunaona watu wengi. Advantage ni kwamba siku hizi nachokipendea ni kwamba yani kitu ambacho mafanikio makubwa ambayo nilionayo naona ni kwamba sasa hivi mtu Mtanzania akiwa nje kusema mimi niko nchi fulani haoni aibu, au kuambia tu bwana mimi nilikuja kwa njia fulani, kwa sababu that's what you want.
Yeah.
Hata kama hapo jamaa ameshinda green card lottery, nimeshinda lottery, anaingia live. Zamani kwa mtu ni kimya kimya tu, yani kama madawa ya kulevya. Siku hizi ndio kusema, oh, unaenda kwa mimi nenda kwa kusoma, nenda kwa internship, nenda kwa ile tu ile openness inaongeza watu wengi kujua njia za kwenda.
Yeah.
Mfano nimeposti leo hapa, Rais wa Kenya anaposti kwamba ukiwa na kazi overseas, job offer, tunakupa visa for free na nauli tunakulipia.
Inasaidia.
That's what you unaona kama unaona, those are the things hapa.
Nimeona, that's really nice.
Tunaposema kwamba Afrika ajira hivi na hivi na hivi, afu unakataa mtu asiende nje tena nchi. You are confusing. Mimi nasema kwamba mimi faida gani nimefanya kwa Tanzania? Mimi kutoka hapo Tanzania nilipunguza mla rushwa mmoja. Ningechukua kazi ya mtu na ningekula rushwa. Huo ndio ukweli.
Yep.
Sa kwa tuweke mazingira kwamba wengi waende overseas wafanye kazi kule, tukiwa huku tutazidi kutoa fursa kwa wengine.
Ni ukweli.
Hata kama kutuma hela kwa shilingi 100 kwa ndugu yako umeongeza uchumi. Kwa kuna faida nyingi sana za watu kwenda ughaibuni katika nchi. Kwa hiyo hizo tunaona kama ni faida ambazo zinakuwa zina msaada mkubwa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunaona hiyo nani, tunaona kwamba hiyo inasaidia kwamba na Tanzania ndio wanaenda ku approve hiyo nini special status, japo sio full uraia nani uraia pacha, but it's a good start.
Oh, wametangaza wanataka kuapprove, eh?
Ni official yani sasa hivi, yani kwamba kwa sababu tayari ni mswada uko bungeni, yani ili bunge la sasa hivi ndio lina approve hiyo hapo kwamba ukichukua raia nchi nyingine
Oh, that would be nice.
Wewe unakuwa kama vile kama hiyo special status ni green card, yani kwa lugha nyingine.
Hey, go do over there.
Kwa lugha nyingine hiyo special status ni green card ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni kadi kama kadi unapewa.
Yeah.
Yes, ina changamoto zake kama vile green card unaweza ukanyang'anywa, ila ubaya wa hii hapa wa Bongo ni kwamba wamesema unaweza kanyang'anywa kufanya mambo moja mbili tatu nne, lakini sasa hayo mambo yalivyowekwa, tunajua nchi zetu hakuna mfumo rasmi wa kudetermine kwamba kwa mimi kwamba wewe ni adui kwa sababu umeweka comment kupinga rais, kwa hiyo ni adui, nataka kunyang'anya ile kwa mfumo hauko rasmi.
Yes. Yeah.
Yaani kwamba hakuna kwamba utapelekwa mahakamani, utajitetea, utatoa ushahidi, hakuna vitu au utafanya kitu fulani kwenye bodi, lakini kwamba ni ikionekana tu wewe uko against una nini, ni adui wa Tanzania, tunakunyang'anya hiyo hapo.
But
Sasa adui, how do you provide huyu ni adui? Kuna mtu mwingine akawa mfano akasema tusiuze bandari. Je, huyo ni adui sio adui? Unaona, how do you define adui?
Yaani mi nadhani wanachotaka kuweka ni kama ile you cannot retaliate.
Yeah. Sasa wakiruhusu dual citizenship, maana uraia unyang'anywi.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu ni haki yako ya msingi. Lakini sasa hii hapa, yes, is a good start, lakini yeah.
Changamoto.
Yeah. Kwa sababu mtu mwingine, yes, sasa hivi watu wengine wanaogopa kuinvest Tanzania kwa sababu mtu akienda kuinvest Rwanda anapewa benefit nyingi.
Yeah.
Akiinvest Tanzania, kwa sababu kama amechukua nchi nyingine, hata kama asili ya Tanzania, sio Mtanzania still. Kwa nini nije hapa ni Rwanda silipi visa, silipi hiki, silipi hiki, silipi hiki, kila kitu kiko given. Ukienda Kenya, investors wanapewa kipaumbele zaidi. Kwa hii hapa itasaidia sana mtu, okay, nikija Tanzania I can open kama Mtanzania, japo sio full Mtanzania, nilikuwa Mtanzania. Kwa itasaidia labda process kwenda haraka. Yaani watu wengi wanaanza kusema kwamba sababu zamani kwa mtu huwezi kusema kununua Airbnb kawaida, labda ununue kwa jina la ndugu yako au nini, lakini sasa hivi mtu anaenda moja kwa moja tena kuinvest sasa hivi.
Yeah.
Unaona? Ya kuna mtu anasema hapa Yesu angetoa uraia pacha kwa waliozaliwa. Kama mtu alizaliwa, mfano mimi nilizaliwa Tanzania, nipo uraia pacha.
Yes. Yes.
Mtu mwingine aombe kama mwingine, lakini tukuhusu uraia pacha kila mtu atachukua uraia.
Yes.
Hivyo zamani uraia ni maandazi kama kila mtu atakuchukua tu. Kuna procedure za kuchukua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo let's hope for the best.
That's all we can do.
Yeah, lakini itakuwa ni good start. Yeah.
It's a good start. It's a good start.
Yeah, kwa hiyo tutazidi kuangalia.
Mi napenda kwa watoto wanayo hiyo, wana uwezo wa kuwa wanagongewa ile, kwenye passport
Yeah. So, I mean, yeah, sema sheria bado nani?
wanapewa.
Yani unless otherwise, yani kawaida mtoto ilitakiwa kwamba mtoto akizaliwa, wewe kama ni damu yako Tanzania, mtoto akizaliwa ni Mtanzania no matter what. Then akisema 18 ndio aukane yeye kama yeye.
Yes.
Sasa hii bado ni kwamba sasa kwamba mfano, tuchukue mfano, mimi nilikuwa raia, nilikuwa Mtanzania, nimechukua Marekani.
Yes. Yes.
Baada ya kuchukua Marekani, hawa watu waliozaliwa mimi kama mimi nilikuwa Marekani hawahesabiki.
Yes.
Nikisema ni adopt Tanzania, sheria Tanzania adoption iko hivi kwamba lazima niende, wewe ni Marekani unaenda kuadopt Mtanzania, si ndio hivyo? Lazima uende ukajifunze culture Kitanzania Tanzania miaka 2, nijifunze Kiswahili, nijifunze culture.
Yes.
Sasa mimi nijifunze nini?
Wow.
Yeah, adoption Tanzania ni ngumu kuliko nchi yote ile East Africa. Ndio maana kwenda kwa data za adoption, wakiwa adopt watu wengi sana, maybe ni two kids or one kid in a year.
Yeah. All expensive.
Kwa adopt maybe a child maybe 2 to 3. Kuna data kwenye ubalozi wa Marekani wanazitoa kila mwezi, how many people wamekuwa adopted Tanzania, bado ni ngumu mno. Sasa hii hapa itasaidia adoption kwa sababu ni kwamba itakuwa kama vile kwamba ni mtu ana adopt kama vile ni Mtanzania ana adopt, kwa hiyo itasaidia. Kwa sababu kuna watu wengine wako huku, ukimwadopt mtoto kumleta huku, obviously kwamba shule ni bure, si kwa unamuondolea matatizo mengi. Yes, I understand kwamba huwezi kuadopt ndugu yako wengi na mtoto yatima, kuna zile categories za kuadopt zipo, unaona. Kwa hiyo itasaidia. So
Good.
yeah,
Yeah.
kwa ndio hivyo yani.
Sawa sawa.
Okay.